What's up, everybody? It's your boy Dapizo here. I'm a DapperMan, and today's episode has been brought to you by Lagsnest Living House Holds. So unaweza jiuliza, what is Lagnest Living Households? Unacheki hizi plates. So hii inaitwa dinner set. As you can see, zote ziko hapa hivi. Kama wewe ni mtu wa familia, hii ni dinner set, ndo hii. Ukitaka namba ndio kwa screen, unaweza nunulia mamako ama ununue ya kupeleka chama. Wanaziuza at affordable price. Sawa sawa, yeah, wamesema ni waniletee hizi niwatangazie, na ni quality ingine nzuri sana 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 yenye inataka wewe. Hii ukinunua hata kama uko na familia ya watu 24 itakutosha. So tunataka kuanza episode ya leo. Hii episode ya leo, it's about entertainment. No negative vibes but only positive vibes. Niko na mabeshte wangu ama homemate ama yeah, village mate wametoka all the way from Busia County but sasa wanaishi Nairobi. Wa kwanza anaitwa Sheldon Wandera Ogot. The guy tulikuwa tuna act naye kitambo alikuwa anajiita Mr. Swindu, but for now he's vying for an MCA seat Bunyala West Ward. Kama unatoka Bunyala West Ward, manze ni kijana mchapakazi, kijana hardworking, anguka naye sawa sawa. Second one anaitwa Ian Identical Bomba. The guy was my landlord, na nikitoka ushago nilitoka huko na rent yake ya miezi 2. Sijui amekuja kunidai but I don't think so. Yeah. Third one anaitwa Emmanuel Magoba, the people's president. Yeye ni prezo. But si karibuni kwenye bunge. Haya, director. Alafu kama uko Port Victoria unataka nyama mzuri ya nguruwe, kwa jamaa mwenye akapo hivyo.
Production. Oh, yeah. Yeah.
Yeah, this is Honorable Sheldon Wandera Ogoti, incoming MCA Bunyala West Ward 2027 ndani ya nyumba. Newe harongani.
Oya, oya. Ian Bomba.
Identical.
Haya pa waliochio kusia nyama.
Ndani ndani. Tuko area, tuko area. Na itakaa mbaya.
Hii ni mbaya.
Hii ni mbaya.
It's you.
Ni ajeni fans wa DapperMan hapo. Hata mimi niko ndani. Mimi ni Emmanuel.
Okay. Wewe ndio ukunywa vitu watu wanakunywa.
Huyo
Acheni maneno. Msianike kila kitu.
Huyo anasema anakunywa tu kitu inaitwa mojito. Mojito na Hiroshima na Nagasaki.
Hii orange ya Adil nayo.
Na tuko na Mwesh, tuko na Mwesh ndani ya nyumba.
Yes.
Tuko na Mwesh ndani ya nyumba. Vijana Mbona unajua ukisema hivi Mwesh?
MCA.
Namaanisha ni two
Two term.
Term. Na unajua bado hujaingia term yoyote.
Hapana, hapana. MCA 2027 Bunyala West Ward. Hiyo ndio mtaa ya kila mtu ambaye imetukuza sisi wote.
Huyu pia alikuwa anataka kuvai lakini
Na fans zikanishinda. Ukinichangia nitarudi kwa
Tena uende kwa siasa uchangiwe.
Na si inakuwa hivyo.
Kama Maraga anachangiwa, Kalonzo anachangiwa.
Anachangiwa, Ruto
Kalonzo amekuwa vice president.
Watu wanachangiwa.
Yeah, kuchangiwa ni kitu normal.
No. I think kila mtu kwa siasa tu huchangiwa, kila mtu tu.
Ruto sijaiona akichangiwa.
Watu kuinvest.
Everyone anachangiwa from the president to the MCA. So ni kupanga tu timu yako una nini.
The last
Alafu sasa we hiyo story yako ya nini?
Mbona unapenda mojito?
Ngoja. Sasa hata bado mwisho hata hajapea watu hata
Mhesha ataongea tu na
Rolo ndamwemba.
Mhesha ataongea tu.
Huyu jamaa unajua huyu jamaa kuna chakula yenye hata kwa anakula in Nairobi. Huyu anasumbua huyu.
Sasa unaona Mhesha ataongea tu lakini
Aongee maneno ya mojito.
Mimi nataka hiyo mambo ya mojito na sijui za Hiroshima na
Tuimalize once and for all.
Ni kama kuna kitu alikufanyia yenye hujai penda.
Hapana, mnajua anaita nini mojito?
Uliwahi kula mahali?
Hapana.
Yani Agoba kwira
ndugu yangu.
Ndugu yangu bana anatuletea tunaitwa mojito na sambusa.
Mojito ni sina. Mojito ni Mojito ni
Eh? Mojito ni ile chai imewekwa kauda kidogo.
Sasa nataka tuende tukunywe strong tea. Mimi nataka tuende plot kunywa strong tea surely.
Imewekwa na hiyo powder. Na imewekwa na mugereka. Unajua mugereka?
No, riko ni machi machi.
So imewekwa
Kwani okay, hii mtaka kula wapi Nairobi?
Nairobi kuna places mingi, kuna Migingo.
Wapi?
Ati Migingo.
Kuna ingeni ile sama
Hata pale Bama.
Kuna Bama unaweza kula tumbukiza ziko hapo, lakini vitu
Sasa nitoke Utawala niende Bama kukula.
Ana sasa si Utawala pia kuna base. Kuna kwa
Okay.
Sasa utatoka tao uende Utawala kukula. Utoke town CBD.
Hatujasema utoke town.
No. From town.
Wapi alikupeleka kukula?
Cafe Deli.
Nini ilikuuma huko?
Eh bana, chakula. Utakula tu sambusa 150 na unameza kama Panadol.
Sambusa 150 si ni mingi.
Sambusa 150.
No, hiyo ni moja ama moja ama moja 10 10.
Moja. 150. Na inakaa Panadol bana.
Pesa ilikuwa yako.
Ile nini inaitwaje? Hii tropical ile anaweka kwa Predator na una nini? Unapata nguvu. Pata nguvu ya papa.
Mapesa,
Unaenda 1 hour 30 minutes. Hiyo
mapesa karika.
Pesa zilikuwa ya
Yenye mtu ana lakini
Ya mdosi.
Sasa unajua wanasema Ukienda mtu akikuita, si unafaa uletewe mwenyewe uchague kitu unakula, si yeye ana decide hata kama anakununulia.
Hiyo time yeye ni mdosi.
Like ewe venye walileta
Unaitaka kitu yenye kikiumana unaweza lipa mwenyewe.
Lakini si walikuuliza utakula nini ukachagua.
Sasa mimi nilipata inaitwa pre-order, isha order.
Yeye ndiye alikuorder.
Yeye ndiye aliniodia, mimi nilifikanga tu na
Magoba karoka.
Unajua mgeni akikuja asikuje tena ati anakaa sijui namuuliza nini. Hapana, we prepare kitu like ni ile tu.
Lakini unafaa consult kama bao ya pili.
Morocco hii.
Morocco inapiga hii timu, inapiga Brazil. Hii ni Brazil ama ni nini inacheza?
Unafaa consult mtu hata kama umemuita unamwambia
Like hii ni snack. Ni snack.
What do you prefer?
Huyu namjua ni msee wa home, yeye kula samosa.
Sasa snack. Snack ni vitu za kukula breakfast.
Ni snack tu like
Snack unaitia mtu lunch. Swali.
Sasa hukushiba, hukushiba.
Ilikuwa 4 PM. Ilikuwa 4 PM.
Hiyo wacha hata in long.
Unajua nimeitisha dawa.
Sambusa ya 300, remember ni sambusa ya 300. Hujashiba.
Sasa utashibaje?
Unajua hadi nimeitisha dawa, ndugu yangu anashangaa.
Hiyo.
Na ni dawa ile inakuja hadi na asali. Hapana, achana na hiyo mojito.
Kingine tena kuna
Achana na mojito. Ile ilikuwa dawa ile wameweka inaitwaje, tangawizi nini nini.
Na wameongeza bangi kidogo.
Alafu inakuja na kaasali.
Bangi.
Achana na ndugu yangu. Inakuja na kaasali.
Sheldon.
Yes.
Umetoka wapi na huyu jamaa?
Unajua kwa lugha yetu wanasemanga
Bora msitoke kwa mojito.
Tutatoka
Kwa lugha yetu wanasema, unajua acha nitafsiri. Nitohoe.
Tohoa.
Wanasemanga ile kitu yenye mbwa inaona usiku kwa boma ndio yenye kondoo kwa inaona usiku. Mbwa ikiona usiku inabweka.
Sema tu kwa Kiluya, labda kuna Waluya atasikia, inamaanisha vizuri.
Lakini kondoo ikiona inanyamaza, haibweki.
Mchana.
Esia Esia imbwa.
Ndio hiyo, ndio mimi mbali.
Esia imbwa ilola siro.
Esia imbwa ilola siro ni isama.
Nesie rikondi vrinyanga.
Nsisi rikondi lola Ni burera. Ni nyirachi.
Yaani si mbwa ibone side esiro ni isama. Niyo si kondi ribone siro ni.
Ndio hiyo.
Yeah.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo Ian we ni umbwa.
Hapana.
Ama kondoo.
No.
Ian, chagua moja bwana.
No, sija. No. No, sikumaanisha Ian.
Wacha achague. Ian, chagua.
Chagua kati ya mojito na dawa. Ama
Khubore mbwe simbwa ibone siro ni isama.
Bao. Bao. Tumefungwa rahisi.
1-1.
Good. At least Vini.
Vinicius.
Simbwa ibone siro ni isama. Niyo simbwa ekondi ibone siro ni iburera.
Funga rahisi.
Sasa hapo mimi nachagua umbwa. Juu kitu yenye umbwa inaona usiku inamaanisha hiyo ni danger.
Na inabweka ayumi.
Inabweka.
Na nuri mbwa isama ni siri.
Na kondoo ikiona na haibweki inanyamaza na hiyo kitu yenye imeona
Na inapiga. By the way, unajua kondoo inaweza ua mtu.
Haiwezi.
Bro.
Ikondirimo ihedi. Ore komorwe.
Kondoo hata inaua ng'ombe.
Hiyo inaua lakini haiwezi ua mtu.
Sasa kaa ng'ombe inakufa kwa hedi ya kondoo, mtu hata kufaje?
Mtu hawezi kufa.
Wabukanao ne kondo usihiro.
Mimi nilipata, mimi tushaipigana nayo mahedi. Tu nikailemea.
Freddy.
Tushailimana nayo mahedi tu vizuri sana. Tukailemea vile Vinicius analemea hapa Morocco.
Ametufunga tu vizuri.
Nika unaona Vinicius.
Yes.
Lakini ugolise ameanguka mwenyewe. Sasa
Na unataka angushwe.
sio ni mpira ya kushika.
Lakini Brazil, Morocco ishinda angalau pia.
Haiwezi shinda hapa.
Tutadraw ama ita nini?
Au kocha ananipa pesa ngapi?
Hii pesa mingi.
Atlas Lions. Ni mtu alikuwa ameweka status.
Ewe, onyesha huyu Kati.
Wino. Wino.
Kathy, wacha nimtafutie anaitwa.
Nani ameweka status?
Kathy anaitwanga aje Facebook?
Kwa unamtafutia
Laura.
Si Laura.
We, bado mnatafutia wadem ni
Odede. Sasa sijui handle zake za nini.
Na wewe pia uko tu curious unataka kujua dem.
Si nataka kumjua, I mean.
Demu gani mbele waliobolanga?
Amesema ni crush wake. Kathy Odede.
Wo murwe.
Kati
Sasa mtu akisema anakujua na umjui, si unamtafuta umjue ni nani?
Kichwa.
Na ni wa kwenu na humjui aje?
Wa kwetu aje?
Unaweza kuwa na watu wa kwenyu lakini mjuani, wacha nimtafutie. Unajua crush ni mtu wa maana
Ndiye.
Wewe unajua kila mtu mwenye anakuja kutoka home.
sana.
No.
Anaweza mpea nini?
But sura naweza, nikiona sura nasema I know this guy.
Sasa mimi hata hiyo sura sijaona.
Aro katio dahuda.
Na nimemsema aje? Aga bora mwenye crush aringo mwewa.
Mna mambo jameni.
Yaani tu demu amesema ni crush, umeshachemka.
Anyelewa ni badahana. Anyelewa ni badahana.
Hapa hajasema anakutaka, ni crush.
Wewe umempata?
Ndio namtafuta hapa.
Okay.
Katio ni
Ian, mbona jamaa kunywi kitu yote?
Ukukunywa nini?
Mimi nimekunywa
Soda.
Wewe si anakunywanga mojito.
Coke.
Orinjo wewe.
Hapa
Nchiro omambo mwe uno vindu vya bandu bang'wa sang'wa.
Adahasa byaye.
But kuna kitu pia nimekuja kunotice.
So bwene mberinga igilasi yosisi ni elo ndiamo. Wakatana ni mimi uno akira kwa Ruto.
Huyu jamaa atasumbua akizeeka.
Hata si kuzeeka.
Hadi wewe nimempata.
Nanyola saifu loti inda inda.
Wacha nikupe. Si wewe ndio mimi ndio natafuta mimi nakuhanda.
Na yeye anaraka ndio ruwekeza na miezi.
Ah.
Huyo msichana ndio huyo.
Mumanyire.
Anataka kuedit.
Ndio huyo.
Omanyire mbare.
Odakho khulo.
Hano uno muri babolanga.
Ako majuu saa hii.
Majuu wapi?
Ako UK.
Arab, oh, sio Arab countries.
Ako UK.
Si hizi za
Ah, sio mbochi.
Ako UK.
Sio mutadharau hao watu hapa.
Ah, tunasema kuna ile umbochi ya Dubai na
Hiyo tu, but hao watu hawa
inaitwaje hiyo country ingine?
Wait.
Saudi.
Saudi, ya, sio hiyo.
Hao watu
Asemi hiyo.
Watu wako na mapesa.
Hao watu kwanza wametushikilia hii Kenya.
Bola ikifika huku wanatesekanga.
Si nimeona amereact.
Hapana, mwenye hataki kuteseka.
Wakirudi Kenya.
Ni huyu Jomo.
Huyu.
Wewe si umeniambia Odede.
Si ni Odede, si anaitwa Odede.
Nga ndio huyo.
Naona anashindanga amereact react kwa mapicha.
Uno?
Huyo.
Ndio huyu.
Omwenya.
Mtu hivyo.
Kati well.
Saidie.
Hata bado sio maanisha.
Well.
Ngangu
Lakini huyu demu kwanza ni demu mzuri.
Damu.
Hola leo.
Awa hiya ni asima uno.
Hola leo wakati wa kwa sababu yewe.
Omama nyere. Ah.
Uone.
Basi.
Ai mama.
Yewe.
Kaza ilini bwana.
Uone kati. Ni baada ni ya nakumbuka. Msi ndio mpira kwa waza kurio ni corona final.
Ori.
Gamsi anwe bunya wa Bunyala West uri.
Ah, nga
Ore.
Yero yo mpira wana mboye.
okoko bayani esikombe sicha 2 years.
Mbo mbo kwa male December siko.
Siachaka December kandi sibwa December.
Ori oyo.
Ah, uno mmanye mhana no.
Ngandrilo.
Ah, gorilo bonga alicha kiasi kombe zini January.
Esikombe siachaka December.
Kalbe.
Siachaka tarehe 23.
Asikombe secha break.
Haro audience ya ilinge vura lunyala.
Nakhala bari omonyanga.
Abagambula bari kulunyala.
No, tumesema it's for entertaining purpose.
Arunde uri entertainer.
Disclaimer.
Unaweza kuona mbona injury hani ari ku bench.
Yeah.
Shida ni tunatumia
Au makubeti sasa.
Haina shida, my
Kinyala throughout. See, I thought maybe to mix.
Mbona
audience wangu wote.
Audience kwani unawatranslate Kinyala?
hata sijui mbona walimuita.
Audience wangu wote ni kila mtu mwenye anasikia Kinyala, mwenye anasikia Kiswahili,
Ndio but sasa hizo
Mwenye anasikia Kiluhya,
Kizungu.
injuries.
Okay.
Usifeve watu wa Kiswahili. Kuna mtu ni Mswahili.
Na hii Morocco inapeleka Brazil mbio we.
Brazil itaipiga.
Ewe, rudi hapa kwa kikombe.
Sasa kikombe mimi sijui, lakini nyinyi mko sure hiyo mpira haikuisha?
Ili kwani sisi tuko wapi? Tunaweza sema ikuisha na
Wewe unachezanga football.
Yani kwa hurika quarter final.
Hebu onyeshana kamera.
Ngoja, ilikuwa semi
Tulikuwa tumefika semi na quarter.
Onyeshana. Ah, nyinyi ache
hapo semi Riverside ilikuwa inaenda kucheza na
Yes, semi. Na Bulemi ikijirudi.
si ilikuwa inaenda kucheza na Blame.
Ilicheza na Bulemi kwanza.
Blame ilikuwa inacheza na Bukoma, alafu
hata mjui fixture.
Bukoma United.
Riverside, Bukoma United, Riverside inacheza na timu inaitwa
Na mabeshte kama hao.
hii ya Marenga ya Munje,
Ilikuwa inaitwa Super Marine.
Super Marine.
Yeah.
Super Marine inacheza na Riverside.
Ewe Okumu abairanga
Lakeside
Okumwa anachezea Lakeside ilitoka.
So guys, niko na best yangu anaitwa Okumu.
ilitolewa. Machai.
Okumu Machai. Jamaa anaishi kuniomba support ya mpira. Mara ananitumia mapicha za mpira nini.
Sumtu sumba hiyo ball bana.
Buy ball.
So naeka hapa namba yake. Guys, mpira ni 2500. Namba ndio hii hapa.
Sio nda kusaba mpira so kura bandu bange.
Ah, ngoja. Sasa si heri uweke namba. Ukiweka namba, sijasema yangu.
Yako.
Shida ni ukiweka namba yake na hujamwambia umeweka namba yake.
No, ataona.
Hizo pesa ziingie.
Ataona. Hiyo ni yake.
Ataona.
Ataenda kunywa.
No, ni yake.
Tutamwambia hiyo pesa tutamua.
Hey. Hey.
Okumuni mundu wangu wako ikere tibia.
Yeye anakunywaga bia Guinness.
So che kire
Yeye ndio defending champion.
Peke yake.
wakunywa bia.
Guinness tutasema drink ama teka.
Alikunya wapi? Chase Bay.
Chase Bay the only one mwenye alikunywa Guinness crate 2.5 within 5 minutes.
Akashinda. Kireti mbili. Ian kaa umechoka.
Ilikuwa mbaya.
Amuka sasa.
Alikunywa Guinness.
Amuka uende ulale.
Alikunywa Guinness crate 2 na nusu.
Na nusu. 2, 5 minutes.
5 minutes. Ule hata sinani alikuwa amemuita.
Nani?
President wa Russia anaitwanga nani? Putin.
Putin hata alimuita
KC ile competition ya beer drinking huko Russia.
president wa Russia, my friend. Unajua Putin ni nani?
Sasa mimi ndio nakwambia Putin president wa Russia.
Ai.
So kitu ilileta makosa. Unajua nyinyi hamjuangi ground.
Okay, kitu ileta makosa.
Kitu ilileta makosa ule Kim Jong Un ule wa North Korea.
Ehe. Ay, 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 ay. Wewe ni jamaa maji na mayai na maziwa.
Unajua huyu jamaa nini?
Huyu
Sheldon.
No, that is the truth.
Naambia huyu jamaa hukumu.
Hakuna.
Tafutia wa jamaa.
Story ni yangu ama ni yenu?
Tafutia jamaa maji.
Wewe mtanisikiza kwanza.
Maji ya moto.
Okumuma chai.
Unajua nini hamko ground?
Sasa Kim Jong Un alijuaje hii story?
Okumuma chai.
Ngoja story ni yako.
Putin of all the people. Ruto anajua hiyo maneno.
Ruto is a junior.
No,
Ay, ay, ay.
Junior officer.
aliona mtu anakunywa kreti ya bia.
One order. We relax. Tuanze vile unajua story ni yako.
Hapana.
Unajua kukunywa kreti ya bia si mchezo msee.
Unajua kuna story lakini usitupange tu ati juu story ni yako.
Sikupangi. Si relax nikukwambie.
No.
Kukunywa crate ya bia mimi sijakataa. Kitu najaribu ku
Si wache nikwambie penye kitu ilienda viral.
See, you know social media.
Huyu jamaa wewe si relax.
Social media inatrendisha msee.
Sasa story yangu tena mnasema ngoje niwaambie vile
Putin.
Aya,
Putin,
ilifikia Putin.
tuambie.
the Russian president.
Sasa huyo jamaa alikunywa hizo bia mbili. Huyo jamaa watu wakaanza kumpost. Unajua ni kitu haijafanyika.
Crate mbili.
Unajua hata walikuwa wameandikia Guinness World Record. Wa recognize hiyo record, lakini Guinness wakasema mpaka tutume watu wetu kwa ground huyo jamaa nini. So vile hizo video zilienda viral, vile hiyo video ilienda viral, unajua sasa kitu ilipush hiyo jamaa Putin akaona hiyo video yake.
Arudie kukunywa.
Jay-Z na Beyonce walipost.
Yeah.
Beyonce alipost.
Jay-Z na Beyonce.
Bana kukunywa kreti si mchezo bro.
Kwanza Jay-Z alisema I hate this nigga. Sasa after hiyo story Jay-Z kupost, huyo Putin akasema
See, I think iko kwa Google hiyo story, si ndio?
Google walikataza.
Ah.
Unajua mambo inadili na intelligence ya Russia.
Kuna nani?
Mossad waliambia president, Mossad wale wa Russia wakaambia president, if you involve Google in this story it will backfire. Alafu unajua Iran na US vile wanapigana, story ya Strait of Hormuz
Haya ndo marafiki niko nao. Wa-
Where's my phone?
ita backfire.
Ian, Tunakukatia pimbi.
Tafutia Ian mayai.
Wewe, sasa story yangu sasa ndio Putin akasema ampigie direct.
Akunywe.
Putin apigie Okumu machai.
Alipiga na ile namba ya Russia.
Ai,
So unajua vile alikuwa anapiga tena shida, unajua aka confuse, akafinya kwempe.
Kwa? But alikuwa na call.
Sasa hapo ndio hata mimi, unajua Putin vile alikaa Chess Bay akitupigia story.
Putin alikuja Chess Bay.
Ngoja, ngoja, let me get this straight. Kuna mtu huko Budalangi anaitwa Putin.
Naongelea Vladimir Putin, president of Russia.
Akakuja Chess Bay kuona Okumu.
The guy Putin, acha niwaambie. Putin ana focus na venye Ukraine watakuwa contained, venye vitu, like vitu za maana. Yeye hawezi kaa ati anataka kufikia mtu wa kunywa bia.
Sasa si ungeniuliza, unajua swali ungekuja na ungeniuliza mbona Putin ako na interest na history ya beer?
Ah, hata hiyo swali. Ndo nipange tena, ndo nipange tena.
Unajua Sikupangi, unajua mimi nakupea reality.
Wewe unajua interest za Putin.
Sasa Ian, wacha tuchangie Okumu mpira.
Ah, si ngoja ndio tulikuwa tunaambia.
Ukiendelea kusema
In fact, as a matter of fact, Magoba, we promise Bukoma.
No, tutasort. Hiyo tutasort.
We promise ball. Tunafaa
Unajua huyu jamaa, unajua before hata tuongee hizo
Tutasort. Hiyo tutasort.
Tunaenda home mwezi wa 7, bro.
mpira, history
Tutasort, acha tutapanga, tuta align our programs and then tutasort. Hiyo hatuwezi kosa kuwapatia mpira moja.
Unaona hii story? Emmanuel.
Kwani mpira mmoja ni pesa ngapi?
Ngoja, unaona hizo mpira zote?
Pekee.
Bao.
Unaona Putin alisema hizi mpira zinatumika World Cup US. Ata collect hizo ball na zote analetea Okumu. So ile
Tafuteni huyu jamaa maji angalau relax.
Uko na namba ya Okumu?
Kenye Okumu niko namuuliza.
Leta.
Sasa
Unajua sasa story
Sasa yako kwa bahari.
Ah, ra mo video gani?
Ahola video?
Mo video si.
Yeah, done.
Ah, rero Okumu ahola.
How much can that video inaweza generate kama imekaa for long?
Iko na do.
07
41 66 46 97. So unaona
Kuremba reve hapo nje ya video ya Dan hakuna mahali mtu anaweza weka pool table.
Hapo haiwezi.
Hapo maybe.
Hapo haiwezi.
Ah, inaweza maybe uongee nao maboda. Hiyo stage ya maboda hapo ndani.
Nani ako in charge?
Yes, maybe hapo.
Oh, mwenye ako in charge ule brother Tabu anaitwa Mazanga.
Masanga. Masanga.
But sasa shida
Masanga nende. Masanga nende.
saa 4 ya usiku, saa 3 inakuanga imesha.
No.
Hapo kuna karibu na
Hapo sawa.
History na security, watu hawakwangi hapo.
Sasa si pool zote port by saa 3 zinakuanga zimefunga.
Mmesema nani ako in charge?
Tabu Mazanga.
Kune Masanga nende.
Mazanga.
Chairman wa Bunala ngwari.
Januari.
Not January. Chairman wa Bunala mambo. Uwe hiyo stage ya Port Victoria anaitwa Pastor uno lama analamanga harvest.
Na Mwamba.
O Andrew yako nanga uria.
Yeah, Andrew atako na mundu.
Andrew alimukoni.
Andrew hajaiko ni mtu.
Sasa unapigana Andrew Mwe head.
Andrew, Andrew mmoja mwenye najua.
Yakinga Andrew, yakinga Andrew.
Pastor
Ngoja, Andrew mmoja mwenye najua.
Yakinga Andrew nende bakhana babiri Lucy Rose. Ngome Lucy Rose.
Lucy Rose.
Osukanga uri. Nende Dorcas wa Nyabondo uria. Ni bora jerezo gao.
Aya, listen.
Na bayiredi.
Okumu. Orie. Unaongea na DapperMan.
Na loudspeaker.
So naonanga unanitafuta, unanitumia mpira fulani. Ulisema mpira na how much?
25 cheapest, yeah, affordable ho kidogo na 3,000.
Aya, so hii namba yako tunaweka hapa kwa screen sai. By kesho utakuwa unaanza kureceive hapo pesa.
Na kesho tena niko na game saa 7 hiyo akaunti hiyo.
Hiyo sio issue, issue ni upate mpira.
Sawa boss.
Sasa kuna issue hapa hivi. Nani Ian anasema ulikunywa bia kreti 2.5 ukashinda Chess Bay. Ni ukweli?
Kiukweli silikuwa mashindano.
So mi najaribu kuraise pesa lakini Ian anasema oh, sijui Putin ni president wa Russia alikuja.
Hiyo ni mlevi, hiyo ni haiwezi saidia.
Si nimemwambia.
Hiyo ni vile anafanya vitu mzuri, yeye anapinga kila siku kila siku. Na anamwambia hata nipeko pesa Amekuwa na usia ananihepa tu.
Shika tu.
Okumu.
Iya nyolia inyama mwa DAPPMAN. Hata zobona ori mundu wao mulamba ata omurumirekho 200 yosi ata akule maini soda.
Muchuri becha khuba maini yao ndio bala bakhubikhire maini ikilo.
Ebabe khube mwichuri khubechana igame kombe county yefwe khuba sasa khuba nde TTI ya Butula.
Manyire muchuri muli ne igame. Aro khwenyanga inamba ino bechora abundu benya nga mpira okwo. Bechorumanga sende lakini kharo orang'wa ibia.
Sing'wechanga malwa yani khusende sheitimu bwana.
Lakini
Khandi malwa ng'wecha Friday, Saturday, Sunday, siyondolanga Sunday ninja muba.
Alafu
Indu saa indi ingo.
Indu ilia ile ilango ndie siguogo syao bakhurere.
Siguogo. Bindu byomwewe naye olichanga naye okhuyanenge nesi inyama sikumba DAPPMAN okhuyana nasyo sisibwa. Ochira khari onyola buli sindu sili olia bikhukhaya. Nalamba uyurwa ndabola wase sikoba. Kaipicha ewe mara oyiseba ivideo ndi nayo.
Nokumusa ikaro wabo sikhola si.
Andisesya ingo iya.
Tafuta namba ya huyo
Nimetoka tu kwa video saa 1, saa 3 ninja ingo esindu.
Alafu
Haya, siku
indu omucha khunumirakho inamba ya mazanga e stage yao.
Mani einaba Ichuri mani.
Ichuri abudonga ndi indu banyala barayo ipuli khu stage syabwe esyo binyalikhana.
Ipool.
Wapi side gani?
Akha khwicha olomalomakho naye alafu khulole siokhola.
Ah, sawa.
Kwani
Haya, sawa.
Aya, so ni wacha tuweke hapo namba yako ita kwa screen YouTube, then utaniambia.
Sawa.
Sawa. We? So guys,
Sasa si mumeona? We ulikuwa unasema hakukunywa bia.
Mimi sijakataa.
Kukunywa alikunywa for compare.
Sasa
Hata mi chess base nishaipishana kukula. Unakumbuka Sheldon hiyo mwaka?
Wewe nini hujafanya?
Mbere wali abusuma.
Hata huyu jamaa kukula.
Uteo.
Si yali abusuma.
Nilikula uteo.
Yali abusuma.
Yali anariha.
Nikatoa nguo. Kwani ilikuwa nishinde?
Iro isore ndi yali mpaka watu pa machi fanari uri watu pa machi.
Anda ndakhaniere.
Watu pa machi. Uri yali afwa.
Lakini hizo vitu ulikuwa unafanya mbona?
Maisha.
Baba, hakuna kitu sijafanya.
Ula Mpaka ukonye sende bwana.
Kukula ugali ya mtama. Kwa wimbi ama mtama.
Ugali pia ababu senya unyala bandu.
Kwa uteo bwana. Ugali black brown tea na samaki.
Ibutada.
Sai gorilla unaona maisha yake.
Ah, unajua gorilla alikuwa anakulia madawa.
Yeah.
Madawa.
Yeye alikuwa anakulia madawa. Ndio maana gorilla alikuwa anakulia madawa.
Musuti ya blue.
Sasa hiyo ni
Those days nilikuwa natamaningi kuwa kaa gorilla. Ukifika
So gorilla alikuwa mentor wako?
Ile hiyo No, hiyo watu kukuchia nini nini.
Gorilla lero nomela lula.
Ngori wewe ya ni amanya.
Nini ali nini? Unajua sasa ile waya yenye inaenda kwa kwanza medula ama nini?
Alifiatu. Alifiatu.
Pikipiki ya kupewa.
Bana, wewe mnacheza na huyo jamaa alikuwa amemwambia atampea pikipiki.
Nani alikuwa amesema atampea pikipiki?
Waje mwe mwe Walunyanya.
Nani alikuwa Mbona mnamprotect?
Yari mbo Walunyanya.
Nani alikuwa amesema atapea gorilla?
Walunyanya. Unajua Walunyanya?
Mwenye hizo mashindano.
Unajua Walunyanya?
Unajua shida yenu.
Unajua Walunyanya?
Sasa shida yenu ni tunapenda kusugarcoat vitu. Like kitu kama unataka kuprotect una sugarcoat. Kitu kama ni mzuri ni mzuri.
Magoba.
Yeah.
Ukiona yani ananyamazia story.
Achana naye.
Ni uongo.
Nayo.
Hiyo story
Ah, si uongo.
Si uongo but hii video hii video haiendi kupata tu views.
Lakini yari akirande Walunyanya. Walunyanya ni miolas lufunyula uria.
Hapana.
Ah, byari mbo ariende Walunyanya.
Mimi hiyo si shida yangu. Yangu ni story iishe.
Lakini haro wabalaka pikipiki yako.
Like story ikuwe complete.
Aya Ian.
Mio jari mola kabandu bina be bira.
Huyo jamaa sikia, tuache wakupange.
Jamani nani?
Ndio kubaimba.
Tuko tunapiga story. Nani alikuwa anaandaa hizo mashindano za kukula?
Sasa eseni ngoriwe kama mimi sijui story, siwezi uliza.
Ndio nakuuliza story ya watu
Nani alikuwa anapika soda kukula?
Wapi?
kukula
Wapi?
Huko Bunyala.
Bunyala.
Yo, guys, yo.
Hiyo December.
Bunyala hata Ausa tumepanga juzi watoto wakang'ang'ana kunywa soda na
Wewe.
Bwana, nyinyi tunaongelea
Wewe.
We are talking of kukula ugali.
kukula ugali,
wapi?
Ugali wa mtama na samaki
ugali na samaki
Wapi?
kilo 2.
Bunyala.
Eh bana.
Who normally do that thing?
Mwenye analetanga mashindano ya kukula ugali kwa
Anakonga nani?
Kukula ugali.
Luderu.
Yes. Imbuta ya kilo 2 ndio busuma.
Wewe unamjua?
Ewe.
Ere ore inyoya.
Hiyo ni
Ah, mimi unajua hata mnanishtua.
Wewe.
Sisi tunakushtua tu, lakini huyo jamaa mwenye anaandaanga, huyo mtu anaekanga mashindano.
No. Ubwe anakonga talented wallahi wa.
Wewe unamjua?
Mimi simjui.
Wewe unamjua?
Mimi namjua lakini simsemi.
Eh, mimi namjua.
Sasa
Wewe yani
Anaitwa Kevin Walunyanya.
ndiye aliweka.
Ole funyula. Isolele ngombe sana lita 10.
Mimi
kama mnajua mkitu mnatuambia tu pia sisi wenye hatujui.
hata wewe unajua.
Hata wewe unajua
Hata wewe
Mimi kusema ukweli
unataka tukurudie lakini hatutarudia.
but iko kwa category ya sports.
ningejua.
Yes.
Sport mi
Annually ile festival zenye zinakuanga date 24.
but
Bunyala.
Uliende tingididi.
Dressing na eating na wrestling.
December holiday.
Na unajua wanaleta nini pia?
Nini?
Ile vitu iko kwa ile kitabu pia hii December.
Ah, uongo. Labda kuna festival,
Inaitwa karaoke ama nini?
Mwizi karaoke ile
I think.
Ai, karaoke job yaro yaro ya oluni mbogoche ile klabu iko pale kila Bukoma ga Gideon ari.
ya Kama Sutra. Ala Costa.
Lako Bakario
Sasa hii karaoke iko Winamo.
Ah, Job Lumume.
Saa hii iko Winamo. Saa hii anaileta Winamo. Iko mimi nishaenda, lakini unajua shida.
Bakari yako iko hapo. Ai.
Unaona shida hiyo karaoke ya Winamo. Au wasichana wanafanya hiyo karaoke. Unajua hiyo nini natakanga mkienda mademu wana change party, wale huwa wa change.
Ni
Oh.
disclaimer.
Huwa wa change nini?
Ian, come back, come back.
Sasa hiyo ndio hiyo unajua ni mzuri, lakini at least tunataka hygiene. Unajua sisi kama viewers.
Wewe unajuaje hawachange?
Si mimi nakuaga hapo, mimi naendaga. Mimi kama
Sasa Ian uko na bibi.
Unajua hiyo ni mtu wa ground wase.
Ah ah.
Uko na bi.
Ian uko na bibi.
Ah, tusiende huko.
haina shida.
Unaenda kuona hiyo vitu ya nini?
Mimi nimeenda kwa baba kunywa.
Oh, so mtu akwa si ameenda
Mimi nimeenda kukunywa. Vile nasema nimeenda mahali, nimeenda kuona game ya Brazil.
starehe kuwatch ball ya Brazil na Morocco
Nimesema nimeenda kuiva.
But ile wanatangazanga date fulani tuko na
Sasa mimi hapo wakitangaza mimi sikuangi.
na ball ikampata hapo.
Mimi sasa nimeenda kuona ball ya Brazil na
Ian utoke port uende La Costa Sisinyenye.
Yeah.
nasema Winam.
Iko tu venye mtu huwa anatoka Sinyenye anakuja Siangiri kuwatch ball.
Sasa unajua stress yake kuenda town. Sasa mimi nilisema leo vile ni kutuliza akili niende Winam nione mpira Arsenal na Crystal Palace.
Ni the same thing. Ball. Na PSG ama PSG.
PSG hapana, Crystal Palace. Sasa mimi nafika huko naona watu wananengua nengua. Sasa mimi nikasema hizi ni nini, niangalie. Hakuna shawa, watu wanaenda tu wanajipiga towel na wanarudi, wanajipiga.
Wewe ulijuaje amepiga? Si ameenda amerudi.
Si anaingia kwa hiyo room iko hapo. Mimi unajua sasa sisi tunaendaga VIP. Unajua ukienda VIP ukinunua mfalme tatu wanakuweka
Mfalme uko VIP.
Mfalme tatu wanakuweka VIP. Hiyo ni 4500. Mfalme moja ni 1500. Unajua mfalme?
Ni bia.
So iko tu hivyo.
Umeenda tu kwa club kuona.
Unajua penye Sabina Joy iko?
Bado ina exist.
Iko.
Eh, ina exist hapo Ambassador.
Wakupeleke uone.
Si mali Tom Mboya alipoint.
Mko na ufala.
Bwana, nilienda
Tom Mboya ndiye alimislead wanaume.
Ati Ian, kuna mtu aliniambia sindaba nanga ni mundu. Nilikuwa mahali mtu akaniambia, nikasema Ian, sasa siku za kwanza kwanza nikikujua jua, nikasema Ian Boma, sijui ilikuwa Otile ama ilikuwa nani? Akaniambia ati ule mwenye alifanya political science lakini anachambuanga siasa na Kinyala. Sasa nikashangaa kumbe ulifanya political.
But Ian is a good mobilizer.
Ama alinidanganya. Ngoja niambie alifanya nini.
Ian na Emily.
Yeah.
Kwanza Emily. Ian unajua kusimamisha ni Emily, Emily anakuangusha.
Ni wewe alikwambia ati sasa si
Emily hadi na bahasi.
unaona,
I feel like kwa siasa
Emily no, Emily arimo bwongo ba.
unaona Sheldon, kuna ile kuna unajua si watu wote kwa penye unatoka wako learned kama maybe wewe.
Sure.
So mimi siwezi enda huko naanza kuanalyze siasa, nimeenda pale kumuhua ama nimeenda Sinyenye nasema tunataka tuanze kuanalyze politics na kizungu.
Beta
Yeah. Arabi da hasa sijaluo.
Si unaonanga hata Gachagua akienda Kameme analyzingi kisiasa na kizungu, si Luki Ikuyu.
Luki kuyo. Luki kuyo sa.
So hiyo inakuanga mimi niko always niko kwa ground.
Ah. Ade lo konanga musiangiri uli aba security bani. Wesa konanga siangiri. Ni countless time nikimwona akilala kwa kiti ya Siangiri. Na ni security hapo ndani. Abo ngani abaka. Ngani abakere jowe vuna ho mundire khande.
Ah, unacheza. Unacheza.
Eh?
Unacheza. Unacheza.
Ngani security ndale ya Siangiri. Ngani ndale. Kose?
Sasa analalanga wapi?
Musala. Ni mara mingi sana nikimwona akilala kwa kiti. Hadi najiuliza kama huyu ni security.
Ah, unajua ule ni mtu mwenye ako na familia. Anafanya saa anapumzika.
No, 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 no.
Sasa
Security aliyoko nao sala. Ile the so called VIP ya Siangiri.
Sasa acha
Ako nao sala sofa set kama hii. Ako nango.
sasa huyo jamaa ako kazi na maybe
Hana mara handi aule munyanja. Lakini hiyo nyumbani kuna vituko wallahi.
So guys, wacha tuwatangazie kitu kingine.
Unamala.
Acha niwatangazie kitu fulani hapa hivi. If you are watching this particular episode, it's made for entertainment. Disclaimer, for entertainment. No negative vibes, positive vibes.
Tungasema.
Luxnest Living. Okay, guys, focus. So, ukiwa na familia na unataka dinner set, piga kwa hii namba, utapewa dinner set kama hizi, na wako na different products. Hizi ni zenye wamenipatia tu for samples. Haya.
Stay guided.
So ukitaka dinner set, unataka cooker, unataka fridge, unataka plate rack, unataka spoon rack, namba ndio kwa screen, wanaitwa Luxnest Living Household. Sawa sawa, alafu wanakufanyia delivery. Sawa sawa.
Mbona club baba bar za Bunyala za hall ziko na Ugandan ladies kama waitress?
Waitress.
Because they normally pay them cheap.
Kwa sababu mimi personally hawa watu ni kwa jahazi.
Hiyo.
Ai, ni kwa jahazi.
Sasa unaona
Kuna klabu ilikuwa inaitwa pale Marenga pale chini mteremka.
nini fish pond, Relax Moon.
Relax Moon. Kila Friday niliendanga hapo stock mpya kila Friday.
Wapi hapo, wapi hapo?
Relax Moon.
Relax Moon ile ya Sydney, unajua Sydney unaona kina Edu no Kubedo.
Eh, yeah, kila Friday nilikuwa nanunulia stock mpya hapo.
Sasa utaona hiyo vile tu walikuwa wanasema mbona European countries zilikuwa zina prefer Africans working in the tuseme kitu kama gold mines nini, see they provide cheap labor.
Labor, yes.
Na wewe mbona hujaiandika ni Mganda?
So that's a different business entity.
You remember I was telling you hapa Nairobi kazi ya mjengo wa Burundi waliharibu. Unakumbuka nikikwambia story?
Yeah, because they provide cheap labor.
Eh? Kwa sababu mimi Mkenya nitataka unilipe 500 per day, lakini Mburundi anataka tu 300. So wewe unaenda kwa ile site hauna kazi, you are jobless, na Mburundi amekubali 300, unaambiwa kulipa hapa ni 300, utakataa?
No wonder.
Tayari Burundi ashakubali 300, wewe ukikataa shauri yako.
So Januari bado ni security.
Sasa unaona hao
Januari ya exile saa hii.
Insecurity.
Insecurity, yes, Wasiangiri na babu na wababu, lakini ako exile saa hii.
Wako wapi?
He was one of the people wenye waliparticipate kuua ule ni kuua ama kufanya nini? Ule kuvuruga ule kijana.
Huyo ni si ati aliparticipate, ni suspect.
Yes, he ni suspect, yes.
Bado haijakuwa proven.
Yeah, ni suspect.
Huyo ni suspect.
Oh.
But si ako exile.
So the ongoing
Niwaulize ile Lunyofu. Hiyo stadium, ile fence imeendanga wapi?
Ah, Januari.
Ah, Wasiginga waliiba.
Fence iko.
Wasiginga waliiba.
Vitu haziko ni hizi mawaya mesh mingi zilikatwa zinatumika kama kamba za kuanika nguo. Kuna watu walichukua walienda kuweka kwa private boma, na wengine waliuza scrap.
Scrap na scrap pia.
Aro nibwi.
Ah, chinjimbo chao.
Bila
Yo ndio dasora lakini hicho ni chimbo.
na
Hicho.
Unaona?
Uya nokori bwe.
Wacha nikuulize kwanza before nijibu. Mwaka iko na miezi ngapi?
Siku 12.
Iko na miezi 12. Alafu mwaka iko na siku 300 and si ndio?
65.
65.
Haya, mwezi ya kwanza ya mwaka inakuanga gani?
Januari.
Amejibu swali yako.
Ay, ay, ay. Kwani nimejibu?
Amejibu swali yako.
Uko na mambo nyinyi. Na mambo kweli kweli.
Kai! Ui! Tutakate hiyo part. Ah, ah, ah.
Yaani wewe si sharp. Yaani host.
Ay, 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 ay. Woo, woo. Guy, guy. Oh.
Ai mama. Oh.
Basi hiyo Januari ndio mwezi ya kwanza ya mwaka.
Yeah.
Hiyo ndio mwezi ya kwanza. Na si unaona hiyo ndio mwezi yenye kuna kuanga na inaitwaje? Ile Januari mwezi yenye
Host kaa chini.
Yani, yani, Tulia.
inakuanga na
Host kaa chini.
Waya za Lunyofu.
Kuruma kundi ho koba bukhwe mudembi.
Yari uno yari ahwa achobwa.
Nda wacha maska.
Ah, wacha masika mudembi.
Ko buhwe
Okhulia khwari khurwire.
ebyo mahubanga chimbungu
By the way,
Ah, buchimbongo nuko mna mulwana.
mama, orio mno. Indale ni akhwaleni barudira da.
Yes, hiyo siku.
Hey.
mwadirwa ni muhore.
Khola support khuri. Malemo che.
Kola sababu mundu ara basikari babakonya isuti emala masa.
Malemo sa isuti.
Mwari muhorere
Kharo Owino khwari khucha naye na obukwe.
Owino mlala uno.
Boda. Owino sana cha Tony.
Owino Ambrose nacha Tony.
Tony,
Yekhale khusisala sofa set yari
Tony sina.
Tony mutajiri.
nakha juice. Tony mtajiri wa mkorwa. Kijana fulani yari amenya kumala ni katabu mwana ari
Tony wakhuborere oyo.
Oh.
Khomulanga mbu Tony mtajiri.
Mutajiri.
Uli ari mudozi bwana. Nocha munyumba ye. Ah, nolola eno rekura wasimba wakhuloka.
Yakholanga sina?
Haro watu walienda tu pale asubuhi wanajipikia mayai na mkate, samaki. Sasa si tunaenda safari Ukwe.
Guy wameumiza Hakimi.
Vijana wananipeleka Ukwe. Hey!
Ampeleka vibaya we.
Wametaka tu kumaliza Hakimi. Na iko na mayellow cards mingi.
Tony ilikuwa pia tuende naye safari. Owino si akaenda akakaa huko. Sasa sisi tumengoja.
Ati ametungoja kwa Tony.
Owino.
Bwana khuria buyani, ese ndamenya buyani lakini Tony Owino achira orinde Siginga. Harefu khandi khulula uche Siginga khumoini yeyo.
Wamuenda nende Mahindra nikuli muyaha Mahindra.
Okula nani?
Lakini oh, Owino alikuwa
Owino.
Owino oyari ahoresi.
amefanya nini?
Ngaye bamunyola mwa Tony.
Walimpata kwa Tony.
So
Oh, na walikuwa wanataka.
Like sasa venye mimi nikuje, mimi natafutwa alafu wawapata hapa, si tutachotwa sote.
Tony bamukonyanga bamanya mbu akholanga mulimo si.
Mimi hawezi mbona wanichote?
Sasa ikawa wanatafuta marafiki wa Tony pia washi.
Onamanyira imberi.
Tunatoka Ukwe.
Khola kila mtu endeni tu mtoe suti.
Toa tu suti.
Kwani
Mnakujiwa.
Isuti ene sabire.
By the way aoni wala noma lochirira.
oh.
Nilishikwa.
Aoni bollo ukienda ukiendanga huko.
Oh, by this tulishikwa na wewe.
Hiyo sasa hiyo nilirudi. No, sikushikwa hiyo day. Nililala.
Walikushikia pale Dafi.
No, achana sasa hiyo story.
Hizo area za Dafi.
Sasa hiyo ni ingine. So nilitoka hapo hivyo nikaenda church Sunday.
Ile akina nani, akina anaitwa Hamida ama anaitwa nani?
Ya, yenye ya Ukwe hiyo.
Ule bibi ya ile ya Pastor Nick Okuku.
Hiyo Hadasa.
Ya Hadasa, ya Hadasa.
Hiyo sasa nikaenda church Sunday nikarudi.
Oh, bwana yake anaitwa
Sasa Emmanuel.
Atlas Lion.
Emmanuel.
Sasa Imani.
Imani. Ya.
Sasa mchana mi niko tu chonjo chonjo tu. Kumbe maskari unayo pia wananipimia. Usiku masaa 9 Fande Solo. Bwana huyo jamaa Solo.
Gule gunono. Gulipigwa transfer.
Sana kutesa.
Walai.
Alipigwa transfer gule gunono.
Huyo jamaa ametesa poti bwana.
Alisumbua sana.
Usiku saa 9 kwa dirisha kukuru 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 kukuru, wakafungua dirisha. Tochi moja hivi. Kuja kwa usingizi, kuja tu venye huko.
Ilikutoka kwa usingizi.
Nikachukua Masai, nikapata Tony huko. Ian ndio alinitoanga. Hawa ndio alinitoa. Juu mi niko innocent, sijui anything. Nikasurvive tu, nikasurvive tu, nikasurvive tu. Wacha tukaenda sasa hivi. Nikahama kwa kina Ian. Nikaenda Kulini. Sijui ndalipa. Sasa nyumba ya 1500 imenishinda 3500.
Umeenda kwa ya 3000.
Yaani mi siku hii najiangalia mimi ndio naweza lipa hii nyumba. Tukaenda event na kina na Mwenge na Ogenga Noru Sindegu Uganda.
Ogenga Nori was see that was na Mwenge.
Sasa mimi na Mwenge Ogenga
Ogenga mwenyewe sasa.
mwenyewe tukaenda Uganda 2 days tukarudi.
Ndegu ya mama
Sikulipwa.
ndegu ya mama.
UMC sikulipwa.
Nani alifaa kulipa?
Ogenga.
Hapana na Mwenge.
Yamba sengoho. Engoho ndetemwa. Neva ndipa. Na ni mwisho wa mwezi nafaa nilipe nyumba. Karudi. Nikahama Kulini. Nikaenda huko chini Rocks huko. Sasa huko ndo alinishikianga.
Sasa siko na
Walinishikia kwa nani? Kwa Dafi.
Kwa Dafi.
Nilikuwa na glass nimeenda kuuza.
mli
Unajua mimi nilishikwa juu ya glass. Sasa sio kitu kubwa.
I remember that story.
Glass.
So huyu jamaa mlishikwa na kina Solo.
So Lucy ndiye alinitoa hapo tu hivyo ni hapo kwa
Na Grand Tiger ile mzee.
Sasa si mwenyewe sasa si unaona hiyo story ilikuwa hivi.
kwanza OCS ndiye alikuja tu mwenyewe.
Sisi Solo alitubeba kutupeleka fish pond. Sisi tulikuwa fish pond, mimi Escobar na Otieno. Sasa tuko fish pond, si tunapiga, ilikuwa time ya corona, si ndio?
Ah, sio corona 2020 man.
Bro, enda upumzike.
Hii story ni ya juzi.
2023.
Baada ya kura 2023.
Nasema ile story yenye tumeshikwa na wewe, si tumeenda na wewe kote.
Oh.
Ian, kwani umeshikwa mara ngapi?
Mara hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza yangu kushikwa.
Ian ameshikwa sana.
Yeah.
Mara mbili. Mimi nimeshikwa ya kwanza.
Bunyala West. Ah, Ian ameshikwa.
Tukesi tu twa kuishi mara ulevi ilikuwa ni ile yenye watu walikuwa wanaruka kwa fence.
Ai, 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 ai.
Wote pia watu ushikwa juu ya ulevi.
Ile nyo tulibebwangwa pale Junction Lounge ulikuwa?
Mimi nilikuwa lakini sikushikwa. Mimi si Solo alinitoa.
Junction Lounge tulibebwa bana.
Mimi Solo aliniambia wakishika kile Edu.
Grand Tiger alikuja.
So hiyo siku ilikuwa pia time ya corona, si ndio? Tulikuwa tumeenda hizo mabasi za Kala Clash.
Grand Tiger alikuja. Yes, kala kala.
Kala clash ilifanya watu waka
Sasa
Grand Tiger alikuja na mgongo
job.
mimi hata unaona hii alama.
hivi.
Hii alama ni hapo junction, nilikuwa naruka fence ikanikata. Sasa Solo akanishika akaniambia kuliko kuumia wewe kuja nikupitie. Sasa akaniambia nitoke kwanza niache nduthi.
Hapo junction. Hapo junction.
Si tulikuwa na manduthi. Niache nduthi ningoje OCS aende. Si walikuwa wanasomboa watu wanapeleka wanarudia wengine.
Trip kama 5.
Trip kama tano. So mimi
Hapo alikuwa ashapima tuko hapa na tao tano tano ya kila mtu.
Hapo Junction Lounge walibeba watu.
sasa mimi Solo alinitoa akaniletea nduthi mpaka hii. Sasa unaona yenye tumeshikwa na wewe, sisi tumeenda fish pond.
Tulikuwa motel, si ndio?
Ah ah. Mimi nilikupata huko ndani. Soloni alitupeleka ku mademo alikuwa huko fish pond utatu. Sasa tuko huko tunapiga store. Alitutoa Dafi. Tukaenda huko tunapiga story. Sasa utataka tuambia sasa hata corona. Ule usisi Mjaluo.
Jacob Ochieng.
Ochieng.
Uja mrefu mweusi.
Sasa anatuambia ati
Ay, ay, ay.
Mimi mnanishtua venye mnajua mapolisi hivi sana.
mimi
Mimi hao mapolisi wote hakuna mtu najua.
Sasa unajua ni wa Nairobi.
akaniambia
Hapana.
Kwenu ni Nairobi, si Bunyala.
unajua Ochieng unajua ukiatakaza kutuambia mimi niko na lawyer wangu na niko na judge Busia Court 1.
Hapana, si hivyo.
Sasa vitu si tulewe tu akitushika hata tutafika ndani.
Tumalize maneno.
Sasa tukamwambia basi tupande pikipiki, tunaenda akasema tunapanda aje? Nimwambia niko na nani?
Lawyer.
Sasa si hapo Senti na Menya Potemix.
Kuna lara jaji.
Hapo hiyo njia unaijua?
Lakini hapo aya, hiyo njia ni mbaya ba.
Ngoja hiyo njia kuna mahali unaweza torokea.
Ah, kuna utatorokea wapi na huku ni fence, pale ni fence.
Bro, nikupe story. OCS alikuja huko mbele, polisi wengine wakatokea huko nyuma. Lakini unajua tena hatukumuona. Sisi ni Escobar tulishi.
Mkanipata huko ndani.
Sasa tunafika
Escobar nafika huko analia bwana.
tuna bargain na mapolisi wakakataa. Sasa nikaambia Escobar.
Sasa Escobar alishikiwa kwao.
Hey, kwao tu.
Sasa tunafika hapo kwanza naambia OCS hapa ni kwetu tu, hapa ni kwetu, niachilie.
Hapo kwao.
Na unajua hapo tulikuwa na 38,000 cash.
Guy.
Mimi sasa OCS anatuambia nataka 10,000. Escobar anataka kutuambia, mwambie akili yako na tu. Namwambia bwana, angalia kwa simu yako saa ngapi? Saa 8. Hii saa 8 tutoe 10,000 tuende tu tulale huko ndani.
Ifike asubuhi haina shida.
Sasa tunafika Escobar nini? Sasa tutalala aje hapo wawili.
Mufieke tu hapo nje.
Bwana, unaona vile walitufungulia tu hivi mlango. Boda mwenye alitubeba Solo ako ndani, huyu ako ndani. Head teacher.
Oh, Solo. Ndio unaita
Solo.
Solo ndio na judge.
Solo. Solo.
Oh.
Ho bujunjuri haria.
Solo huyu mwenye alipigwangwa huyu aliibiwa nduthi.
Kwa huyana pamoja na pikipiki ndeviki
Tunapata huko head teacher Boma there. Baba Siga.
pia imebebwa.
Amebebwa watu huko. Sasa tuko huko ndani. Sasa store watch ishika hadi saa 9 unusu.
Asubuhi.
Sasa kila mtu anang'ang'ania space ya kula.
Ya.
Unajua tunalala, kuna jamaa fulani hapa alikuwa anasema ati, si unajua usiku huwezi toka nje.
Ya.
Ukitaka kukojoa ni hapo na unataka
Kwa ndoo.
Hapo ndani tu.
kukojoa ati nyenyonia. Tukamwambia hapa tuko wapi?
Kwa cell ndani.
Hapa tutakuua tukue na mada.
Ndani ya cell.
Utakukunya na sisi.
Alikuwa Mike. Kuna jamaa anaitwa Mike anatoka huko nini Muhunga. Mike wa kina Gina, Adams Gina.
Bakho
Adams ako na ndugu?
Kuna wandugu.
nini nini bondo ni manire. Sone ni raba nenda wonia bwana.
Wa
Unaona tuko huko ndani.
ngoja, nimekaa na kina nani?
Tuko huko ndani.
Ai,
Sasa tunaona hiyo jerikani ya mkojo, hiyo jerikani ya mkojo imejaa sana.
Haujaishikwa? Hujaishikwa? Ah.
Si ilifika saa 12 tunaanza kubargain mwenye ataenda kumwaga hiyo ki.
Nani atatoa?
Sasa Sola anasema ati hizo vitu mimi hata wakiniambia siwezi enda kumwaga.
Isebyo haba.
Sasa unajua
Mbwe, awalambwe.
mnacha sasa mchome nyaro.
Ndakinga inda ya manyi.
Sasa unajua vile walifungua TV hiyo grill wakafungua mlango.
Solo.
Solo.
Toka.
Wewe ndio kutoka ndio umwagi vitu.
Tena peke yake.
Anakataa. Wewe ndio tunasema ndio umwagi vitu. Mwenye alikuwa amekataa kabisa. Unajua mkojo imefika hivi juu.
Inanuka.
Inanuka.
No kwa yose au nirine chai mumanyo.
Kubebo.
Si hata wewe unaweza mpatia mheshimiwa. Mheshimiwa kwa amesota.
It's true. Yes, it's true.
Mheshimiwa amesota.
It's true.
Hey, like they are human beings.
Aje.
Kwani nyinyi?
CDF bwana.
Kwani CDF ni yake ama ni ya wananchi?
200 million.
CDF
Kwani ni yake?
No. 200 million ni mingi bwana.
CDF gani inapewa 200 million?
Kwani ni yake? Na nyinyi ndio bado mnalia tu waheshimiwa wanakula pesa yenu.
Kunya ndio huyo.
The only good thing that I normally praise God and they say it has never happened to me.
Acha niwaambie.
Sijawahi pewa pesa ya CDF.
Na usikie,
My family ilipewa, my sisters, lakini sijawahi pewa.
si hata lazima upewe pesa ya CDF. Si lazima upewe pesa ya CDF. Pesa ya CDF unajua haijaletwa tu ndio Sheldon upewe.
It's true. Lakini sasa nimekuuliza. Sasa mimi nitaka kwenda kukutana na Wanjala, ati nakwambia ambia Wanjala mimi nataka kukutana na yeye kwa sababu ya 1 2 3.
Sasa okay, hebu nikuulize wewe, hebu sasa niambie sasa, hebu tu change roles. Tu change roles. Sheldon nataka kuona Wanjala. Sasa utaenda umwambie aje?
This one is my point.
No, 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 no.
Go and tell that guy. Na ule mwingine mwenye karibu na hao wengine.
Kuna mtu anataka kuona.
Kama wanataka, they normally tell us youths are the leaders of tomorrow. Na hawatupei opportunities. Mkola masika kani mbarabara mbo olomaloma no mbunge ongane. Nga baro wala nani amaira mbo abaroka bongane abaloma loma. Watajuaje youths wa kesho? Ati wanajionea wao peke yao. They are failing us, man.
Ndio nimekuuliza swali rahisi, sijui hata umeruka aje.
Umeniuliza aje?
Nimekuuliza tumechange roles. Sasa mimi nataka kuona Wanjala. Sasa ni wewe uko kwa hiyo kazi unanipatia.
No, si tukimtaja tuweke tu mheshimiwa.
You know what? Right now, Emmanuel, when you call Wanjala or when you send him a message, he will reply or he
Mheshimiwa.
Nasema tu area MP.
will accept. Yeah, our area MP, he'll accept you, he will respond to your call.
True.
But mimi, when I call him or when I send him a text, he will take time.
How sure? You're not sure about that. Have you ever tried?
Ah, that's the truth.
Okay,
Ushaijaribu?
I've
Magoba, can you help me?
No, you've never tried.
never tried because yes,
Nisaidie namba ya mheshi.
You've never tried.
that's
Saidie namba ya mwisho.
Hiyo ndio ukweli.
No, ngoja.
Na ndio hii nakupea.
Ngoja.
Nishawahi jaribu kwa babu nikaona I make.
No.
But Ababu huwa ana reply text.
Ngoja, saa hii ni saa 8.
Mimi mita nikimpigia hata achukuangi 10 seconds.
Hebu piga.
No, saa hii ni saa 8. You cannot call mheshimiwa at saa 8 ya
Saa hii hata hayuko.
No, you cannot always
usiku.
Ah, you
Kwani ni
call him saa 8.
can, you can.
uncle yako, ni babu ya
You can call him,
No, you can.
Okay, saa hii tunapigia babu ya.
lakini
When you have an emergency.
Saa hii okay, sasa saa hii ngoja.
Huwezi hata shika.
ule jamaa wa magari alisema aje, ule wa transport, do you on your what the respect.
You know.
Unafaa tu uheshimu nini yake.
Yeah, but yeah.
Nikuulize, nikuulize, nikuulize.
Huwezi mcall saa hii saa 8.
Hebu sasa wait, imagine wewe ni huyo mheshimiwa.
Okay, isikuwe personal sana na pia sijamaanisha tu watu wampigie. Remember, me I'm a joker.
No, true, true.
Whatever I said here or whatever I'm saying,
But unajua hii ni platform, hii ni platform,
Iko tu venye Nuru Okanga anasemanga ati acha nimpigie nione uone vile anashika simu.
hii ni platform.
Na Nuru Okanga anapiga simu, anapigia Raila simu, Raila anashika mbele ya watu.
but yeah, wrong.
Kuprove watu wrong. That's what will DAPPAMAN do. Anasema let me call my area MP. Uone akishika simu na apige na ashike ama akatae kushika.
Na ukumbuke Nuru Okanga, si ati hiyo ni mara ya kwanza anampigia hapo kwa platform.
It is true.
Yeye umpigia pigia.
Yes.
Ni
And
Alafu
kama mimi nikupigie simu Sheldon.
that's why nasema Said hapa anasema ati mimi naweza call MP wangu bwana Rafael Wanjala ashike simu. Alafu nasema wezi bwana. Alafu DAPPAMAN achukue nini simu apige. MP akatae kushika. Alafu we are with you here. Yeye apige mara tatu akatae kushika. Alafu upige mara moja na MP ashike.
Sasa si labda yangu ni like labda ana maybe kuna biashara tunafanya.
It is not an emergency.
No, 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 Sheldon, Sheldon, si usikie, nisikize, nisikize, nisikize.
It is not an emergency. Useme emergency hapo.
Labda kuna biashara si hufanya.
No, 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 no. Emmanuel, Emmanuel, no.
True, labda kuna biashara hadi wewe, hata wewe najua kuna tu mtu anakupigianga simu unaangalia hivi Sheldon.
You no, you have to be honest with yourself.
Tumekuwa na wewe, unajua tumekuwa na wewe the
It is true,
guys,
whole day.
lakini you have to be honest.
No, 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 no.
iko hivi guys.
Ngoja, ngoja. Acha ni bring this point home.
Guys.
Acha niweke hii point home. Tumekuwa na wewe the whole day. Kuna mtu atakupigia hivi simu. Enyewe utaangalia utajiambia acha nitampigia. Juu najua story nataka kupiga. You get?
Can I ask you a question?
Ask me.
We are now here four, si ndio? Four of us. Sasa tuseme mimi niko na namba ya Rafael, wewe uko na namba, yes, tuko na namba ya our area MP Mhesh.
Tumesema ni Mwesh. Mwesh. Mwesh, sema tu Mwesh in general.
Hii anako nayo, DAPPAMAN ako nayo, wewe uko nayo. Now mimi naanza kucall namba ya Mhesh, ashiki. Hii ana
Kitu cha kwanza, mbona unamcall?
I want to talk to him.
Okay.
Ashiki. DAPPAMAN anamcall, hashiki. Ian anamcall, hashiki. Alafu wewe unamcall anashika.
Kitu cha kwanza.
Hii ni hiyo the same same time. Anamaanisha nini? Kumaanisha he's selective. Yeah.
Let me tell you one thing.
Maybe ni new number hii.
He's no, no, no.
Maybe ni new number.
Let me Sikia, Emmanuel,
Ah, hapana, hapana.
No, no, tukubali. Acha
Hapana.
Emmanuel, we are not here to argue, but we are here to learn.
ni respond to this. We are not arguing, to learn and to have a conversation still.
Yeah. So listen, I'm 100% sure our area MP knows me well. Ananijua vizuri.
So amecram namba yako.
Wewe na wewe na wewe anawajua. Mimi anijui, mimi anijui.
No.
Ndio najiongelea.
Actually anakujua.
Mimi anijui.
Listen, listen,
Actually anakujua.
Don't.
sikia, sikia.
He only knows my father.
Actually anakujua. Acha, I sat with Wanjala.
Anajua my dad, lakini mimi anijui.
Listen to me. Listen to me. Listen to me.
Ah, no, no, no.
Listen to me. Listen to me, Sheldon. Unaona hawa waheshimiwa Ababu Namwamba, Rafael Wanjala,
And any other mwenye ako hapo.
no, achana na kinawa newbies, achana nao. Achana nao. But this politician tunaweza dhani tunafanya vitu kwenye ndani ati hawakujui. They know. Siku tu moja utakumwona anakuambia, sine wewe ukampe inanga kijana wa Gen Z ulia nini nini. These people know, these people have intel.
Emmanuel, Emmanuel, unafaa ujue kitu moja.
Watu wako na intel.
And I'm using this example with you. Right now, mimi nikipigia Rafael Wanjala, anaweza kataa kushika simu yangu. Saa hii, saa hii saa 8.
Aya, sijakataa, sijakataa.
Lakini wewe ukimpigia simu atashika.
Juu atajua maybe ni emergency na namba yangu siju, because of the bond,
Why? Because he is used to you, your bond.
and which is kitu normal in human life.
It's true.
Are we arguing?
Good. No, we are not arguing, we are agreeing.
No, we are not arguing. Hatu argue, hatu argue.
Tuna agree.
We agree to disagree.
Hey, we disagree to agree. Wewe, mi nitapiga simu akatae kushika aseme namba saa hii vile vile vya bunyala vya bunyala. But when you call atareceive asema Magoba mbona reho?
Cause ya hiyo bond.
Because you guys are used to mmezoeana.
Hata tusitumie mweshi. Tuseme mimi, wewe na tuseme mtu kama friend group yetu.
Let's just use DAPPAMAN.
Hapana.
We are here, si ndio? Saa hii.
Mtu anapigia DAPPAMAN simu. Vile roho ya bomu bwana. Mtu sasa anapigia DAPPAMAN simu. New number. DAPPAMAN anaangalia, ah, who is this? New number. Ah, no. Alafu baada ya huyo new number kupiga, Emmanuel anapiga simu. Anasema, ah, huyu ni Magoba. Wacha ni receive. Ana receive call ya Emmanuel, lakini ha receive call ya new number. What does that mean?
Bond. Hiyo namba maybe nitacall kesho ama nitacall nikiwa free.
Ile bond Yes, ile bond yako nayo na wewe.
Acha nikuulize na pia niwaulize nyote. Unaweza handle phone calls ngapi in a single day? Okay, phone calls ngapi ushai handle mingi in one day?
You know, mimi I'm an ordinary person. I'm an ordinary citizen.
Thank you. Thank you.
And that guy is mheshi.
Sema, oh, huyu hafai kukuja hapa.
Hafai kuona mheshi.
Huyu si mtu wetu.
But unajua, acha ni
Acha malize.
Ngoja nimalize story yako yenye nataka kuambia yenye.
Na ukue mbio mbio.
So akaniambia nini nini, but the area MP mwenyewe aliniita.
Akasema nataka kuona huyo kijana.
Kusema nataka kujiona, nilikuwa nishafika karibu na yeye, akaniambia kijana kaa hapa. Kitu after hizo story zote akatumia Bible kusema ila amenikaribisha kwake, lakini kitu aliniambia, wewe unanitusingi online.
Yeah, of which ni ukweli.
Sijai mtusi, mimi nikamwambia point hata sijawahi nikamwambia mimi niletee siku moja yenye nishaiongea story yako ama nishaifanya story yako.
Ho nampinga.
Kasema hii story, mimi ni mbunge wako, nituse usinituse, mimi bado ni mbunge wa Utakula nini?
Sure.
Nikamwambia mimi sitaki kula. Utakunywa nini? Nikamwambia soda. Akasema wewe ukunywangi soda. Sema pamoja.
Hiyo ndo Malua.
Yeah.
Tukaboard tukapiga story, alikuwa sisi wawili. Tukamaliza, akataka kunipatia 5,000 nikamkataza.
So one thing I can tell those people who are close to nani.
Now
Sikia Magoba. Sikia. One thing I can tell those people who are close to those waheshimiwa.
Nikamwambia I don't take.
Nyinyi ndio mnaharibungu, nyinyi watu ndio mnaharibungu jina ya mheshimiwa.
Si wote but most.
Hakuna.
Bro, mimi nilikuja
Hapana. Acha ni kucorrect hiyo pia ni theory hiyo.
hapana.
Hiyo ni kitu mnajikreate.
Hiyo ni
On my
Kuna
reality.
side, on my side.
Si wote.
waheshimiwa acha niwaambie, I've been close to many politicians than you people.
Bro, sikia, on my side. Yeah.
Kuna waheshimiwa wenyewe pia ni shida tu kivyao. Kuna mheshimiwa utampelekea mtu akukatazie hataki kuona mtu.
But remember,
So usilaumu huyo mtu ati unasema huyu ati nyinyi wenye mko karibu na yeye. Wewe umeelewa nature ya huyo politician.
wacha huyo mtu afike,
Na huyo mtu akifika, kuna mtu mahali kazi yake itaharibika.
wacha huyo mtu afike.
Juzi mumeona mtu akifutwa, nani ametolewa cheo yake juzi? Juu kuna jamaa alienda kuhug president.
Maiyo.
So kuna vitu zingine pia wewe mimi ni mwesh, wewe maybe ni PA wangu ama bodyguard wangu.
Sasa
Huyu jamaa ametoka huko amekuja kuniona, haujamzuia asinione. Wewe hujui mheshimiwa anaambianga bodyguard wake nini huko nyuma.
hata mimi wacha nichangie that story. Mimi jana vile nilienda kuprint Osia. Nilienda nikachukua appointment, nikakaa hiyo area tulikaa lounge.
Mimi si kuambia unasema ile tulikuwa.
Jioni tukienda na sawa.
Mimi si kuwa ukienda kumuona.
Tukimiti huko, nasema jioni tukienda huko.
jioni
Tumemaliza.
Sasa unaona tulienda huko, si mimi ndio, mimi nilikuwa namba 2.
mkikutana na yeye kuona mheshi.
Watu kwenda kumuona vile list ilikuwa imepangwa. Si wakaniita. So kufika huko nikapata junior wake, deputy wake wakipiga stop, wakaniambia nirudi kwa lounge. Tulikuwa like watu kama 20. Sasa huyo mheshimiwa vile alifika, si mimi ndio nilikuwa namba 2. Hata alikuwa nishaingia kwa ofisi akaniambia, akakuja mwenyewe akaanza kuselect watu wanaenda ti, ti, ti.
Kuona
Mimi akaniwa akasema hao ndio watu nitaona for today. Nyinyi wengine tutapanga siku.
kesho masiku ingine.
Sasa ndio nakwambia mtu mwenye anako karibu na mtu vile unaweza saidia mtu kama unataka kumsaidia.
You can.
Unaweza. So unaona vile tulikuwa tumekaa. Sasa si ashafunga programu yake.
Anataka kuona specific people.
Hataki watu wenye ashachukua, ashaingia nao kwa ofisi, alichukua watu watatu. Akasema nyinyi wengine, hata akaambia secretary, hawa watu wengine wape appointment, watakuja Monday.
Siku ingine
Wote wenye wamebaki. Sasa si mimi nikasema, ai, hii leo mambo imeenda. Sasa mtu wake akasema lazima tutaforce hii meeting happen. Sisi tukaenda na Emily tukajisunda tu pale kwa mlango yake. Kusturu huko nao watu wanache. Akafungua, si anataka kuenda already, driver ashachukua vitu.
anataka kuenda.
Security ashatoka. Emily akamwambia utoke hapa hapo utaona huyu jamaa.
Kama hujaona,
Akasema but I have a meeting with the Mbadi.
lakini lazima uone.
Akamwambia hiyo meeting we just need 1 minute.
Kuona.
Mwenyewe akamwambia I'm just giving you 1 minute. Unajua vile tulifika huko, nikapigwa jamaa story, unaona watu wenye walikuwa wameacha kwa lodge wote Akaona watu wote, aka cancel meeting. So utaona unaweza kuwa karibu na mtu tena unaweza saidia hata kama huyo mtu amekataa, you can convince him.
Yeah, true. True.
You can convince him.
Bro, unajua Ruto sio mbaya.
Watu wako karibu na yeye.
Watu wa karibu na yeye ndio wabaya.
Unaona wanasemaje?
Ni kudanganyia watu.
Sisemi, unaona hata pia vile wanasemanga, tunaona vile politics iko.
Ah, ah. Ngoja ngoja, one example ndo hii na iko kwako.
Acha niwaambie kitu. Ah.
Bro, mimi unaona huyu kijana si tumepost video. Amesema nini? Ambia Magova wache proud.
Anaringa.
Yeah,
But wewe umjui, si ndio?
Na mimi simjui.
acha pride.
Umepost amekuja amesema nini?
Ni same same video.
Same, amesema nini?
Akuja kunipigia makofi, good work.
Yeah. So wanadamu ni hivyo. Bro, kama uko na opportunity ya kusaidia, saidia. Yeah. Na hawa watu wenye wanakuwa karibu ni waheshimiwa.
Hapana.
Ah, mheshimiwa hataki, amesema saa ngapi?
Unajua kuna kitu inaitwa in-house. Hatu kutana in-house. Hatu kutana in-house. Wewe unaulizwa watu fulani fulani wamefikaje mheshimiwa? Na mheshimiwa hata unaweza pata hapo penye ulifosiwa kuingia, labda kuna mtu ataulizwa huyu mtu aliingiaje, na nilikuwa nimesema watu watatu ndo waingie. So unajua wewe ukiwa pale wewe unataka kurisk kazi yako, jua ndo kichele yako, I mean hapo ndo unapata unga yako.
True.
So kitu tu ni simple, hawa viongozi wetu ndo tunafaa tu tufikiriange.
So unakufa na uongozi ndio wabaya.
Mimi nakufa na individuals. Individuals. Si ati mtu sijui. Sasa mi nikiwa maybe huyu jamaa kwe MCA pale, mimi nikuwe mtu wake wa mkono, alafu aniambie Monday hataki kuona watu, alafu mnakuja Monday niwaambie endeni leo mheshimiwa hataki kuona watu. Sasa mimi nitakuwaje mbaya? Na nikiwacha awaone jioni, maybe sitaona muunga yangu.
Sure.
Huwezi futwa hivyo kazi bro. Huwezi tu futwa hivyo.
Bro, bro.
It's not, sometimes fine happen.
Haya, nani alishikishwaje, alitolewaje hapo kazi?
Nani?
Anaitwa Mayo.
Maiyo.
Kila mtu aliona kitu ili happen.
Ni
Na si ati happen mara moja, imekuwa continuous mara nne.
Yeah. Yeah. Continuous.
why mbona ina happen hivyo? Juu hao watu wanatakanga kwenda kuona rais, but wanakatazwa, so wanafosishwa.
Ah, ah, bro, kuna ile manze Magova, nataka kuona.
Sorry.
Nataka kuona mweshi. Si ndio? Nipangie siku. Kuna ile ya in public unatoka from nowhere. Hiyo inaeleweka. How comes? Leo kesho hiyo lakini tumepanga na wewe bro.
Ayo.
Nisaidie tu niende nione mheshimiwa. Ah, mheshimiwa huwezi muona. Mheshimiwa amekataa. Bro, hiyo it makes sense.
Waheshimiwa ukataa bro.
Yes, huwa anakataa lakini
Naona mnafaa mjue watu mnapigia kura. Wewe mkipigia mtu mwenye ni maringo,
So I personally nimeimba kuona mbunge wangu karibu mara 5.
so
So do you mean nisimpigie kura?
that is sasa, that is you know him. Ukiona mtu mara si unisikize, ndio nakwambia, si unamjua, unajua uzuri wake na ubaya wake, then wewe mvotie.
Mimi mweshi hajai nikosea. I know him. Yeah.
Bao bao.
Mimi nikikuja wewe mvotie, mimi nikikuja hapo hivyo na unaona mimi sitakupatia hiyo free access, mimi nitakuringia, mimi sitakufanyia hizo vitu unataka kufanyiwa. Why will you then vote for me alafu anze kulaumu watu wenye wananifanyia kazi?
One question, Magova. Nikupate kwa ofisi ya our current MP. Namuona ndo ule. Ndo ule, ndo ule. Lakini lazima nipite kwako ndio nimuone. Utanizuia?
Mbona nikuzuie?
Yeah.
Mbona nikuzuie? Not unless kama ameniambia hataki kukuona juu sasa pia mbona nikatae oda ya mdosi?
Lenga, jifanye hujaniona.
Aje sasa na niko hapo like literally mimi ndo nakufungulia mlango. Mimi ndo nakufungulia mlango.
Unajua sometimes hawa watu pia ni pressure tu wamepewa na watu. So anataka cool. Bro, wacha tu mimi nijaribu. Wacha nijaribu. Was it, like mimi naangalianga wasee sometimes sema like unaona siku nilienda kwa Mwesh kwa ofisi yake, hata sikuwa mimi sikuwa nimeitwa. Kuna jamaa anaitwa sijui nani, Godi, ni MC. So Godi aliniambia anaenda kumeet Mwesh, come tuende. Nilienda kwa mgongo yake. So ikawa hata Godi hakumuona yule, ikawa I'll go back. Yaani mi nashindwanga kama mimi ni Dapper. Nazuia kuona mbunge wangu. What about ule mtu ako chini?
Labda mtu wa chini humuona.
Oh.
No.
Maana watu sio wajinga bana.
No, labda mtu wa chini humuona.
No, no.
Watu sio
Kwani
No.
wajinga.
wewe ni nani? Kwani wewe ni
Mimi
No, no, no,
nani?
I'm DAPPAMAN.
no, no.
So who cares?
No, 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 no.
Okay.
No, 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 no.
No, no.
Okay.
Who cares?
No.
Eh? Kuna ad. Like huku nje, like life si venye si
Hey.
Dennis Itumbi anaweza zuiwa kuona rais na wao ukubaliwe.
tunafikiria. Ai.
And he's close to that rais.
Anaweza zuiliwa kumuona, si ndio? Na mimi nikubaliwe.
Yes, na wao ukubaliwe.
Si ndio same thing niko namwambia.
That's why amesema na yeye ni DAPPAMAN. Amezuiwa. Kama yeye DAPPAMAN amezuiwa kuona.
Amezuiwa mtu wa chini.
Yes.
Mtu wa chini.
What if
Naona namwambia labda huyo mtu wa chini huona mweshi.
So another thing these people have to know is that umewasha, umezima taa jamani.
Nikwambia ni either 1-2-1 ama draw draw. Huh.
Another thing ni hii. Sio kila mtu mwenye anaenda umezima light. Umezima light. Hey, director wetu.
Director.
Sio kila mtu mwenye anataka kumeet Mhesh anataka pesa yake.
True. True.
Mimi sasa huwezi niona mguu yangu eti nimeenda kuona Wanjala kwa ofisi yake.
Mbele chirano chao elfu kibiri chao.
What for? Baki na pesa yako, me I have my own money.
True. Actually,
I just want to talk to you.
Yeah.
hiyo culture, if we can make sure that most young people wako hivyo, it can really help us. Inaweza tusaidia ile to vote tukiwa very independent.
Sasa if this waheshimiwa wanasema vijana ndio viongozi wa kesho, lakini kuna some platforms tukikutana na watu kwa mahali pamoja, tunaambiwa only elected leaders are allowed to talk. When are we going to be given those opportunities?
Mimi
I mean,
Huh? Ate mbunge, MCA and the governor bongane bacholo maloma, and they are telling us vijana are the leaders of
Unakula chakula
focus.
tomorrow. When is that tomorrow going to?
But no one is, don't wait for anybody to give you the platform. You create your platform.
It's true.
Magoba.
Kuchira abundu babalambwe ombunge ndiye mshena balabala.
Create wewe hii show yako yenye unatengeneza, nani alikutengenezea?
Yeye mwenyewe.
Alafu
Listen, sikia Magoba. Mimi ni mtu naweza amka saa hii niteremke home ni mobilize crowd, si ndio? Na ni invite Mhesh akuja aombe kura kwa hiyo crowd, si ndio? Mimi ni mtu niko na handles zangu zenye ziko strong.
That makes sense.
Naweza amua nimfanyie campaign online na watu wa but mtu akisikia unataka kuenda kuona Mhesh anadhani unaenda kuomba 10,000. Yo, wacha ni muaddress.
Wewe unajuaje mtu anadhani?
Hiyo ndio reason why
Yeah.
No, acha nikuulize swali.
hataki. Wacha nikwambie Magoba.
It is not the reason. Unajua shida?
Let's just use our own common sense bro.
No.
Magoba.
Hiyo ni tunafikiria kwa niaba ya mtu.
Magoba. Magoba.
Why?
Kwa sababu
Magoba.
1 minute iwezi kushinda.
Sahi.
acha nikwambie ndugu yangu, acha nikwambie.
Magoba.
Tuache kudhani huyu mtu anafikiria kitu fulani, ati tunaendea pesa ama tunaendea nini. Mimi naweza waambia kuna siku fulani nilitaka kuona kiongozi fulani na sikuwa naendea pesa, sababu kitu nilitaka anisaidie nayo nilikuwa nayo kwa mkono. Meaning ideally, literally Mr. Kido, I'm not interested in your money.
Yeah.
But huyu mtu obvious akili yake ingemwambia mimi nataka do. Already mimi niko na do yangu. Kitu mimi nataka maybe unisaidie either hii deal fulani ingiane ama hii shughuli fulani ifunguke or something, ama umake phone call mahali. So history ya do, na pia kama young people pia ni kitu tunafaa tuanze ku make sure like inaanza kutoka kwa like iache kuwa part of our mentality. Si daily mwesh akikuja unapatanga mostly mwesh tu akikuja, si sote tumetoka constituency moja. Mwesh akipita tu hiyo stage ya hapo port. Wewe juzi ulikuwa kwa ile gari fulani ile Prado, ulikuwa unafuatilia maneno ya hiyo Prado sana. Hapo tu kwa hiyo stage watu wenye hata mtu anataka asimame mbele yako, heri umgonge, na ni 200 anakuja kurisikia life yake hapo. So pia
Kama uko nayo si umpe. Mpe aende.
si mtu mmoja bro.
Bro, toa hivi waambie, hey, niko na hii, kunyweni. Kama wanataka wataona. Unajua sisi wa Afrika we normally believe kwa ile kitu tumeona. Niko na hii. Wenye wampata, mi nimepata. Si ndio? Sio wote wanasema mi sijapata. Kitu inajaribu kumaanisha ni hii.
For sure.
Bro, sio kila shida inasolviwa na do.
Acha nikupatie simple thing, acha nikupatie simple thing. Huyu ndugu yangu ni Mwesh, amesema MCA. Tumekuwa naye ground. Hii sasa hii ni reality. Unajua wewe umesema unaweza mobilize lakini ni kama bado huja mobilize. Huyu ndugu yangu tumekuwa naye meeting za vijana rika yetu. Tumemobilize vijana wamesimama, tuko hivi tumemaliza, tumesha sell manifesto and everything and everything.
Tunataka kupiga mguu yetu ama tuitishe boda zetu to left. Usikia tunaambiwaje? Lazima tutoboke, lazima tutoboke.
Reason ni acha
Yeah.
Lazima tutoboke.
nikupee reason.
Reason ni mentality.
Acha nikuambie, sikia, sikia.
Yeah, mentality nayo, yeah.
Unaona generation yetu kuna watu wenye waliunda msingi, si ndio? Na hiyo msingi hawa watu wenye waliunda walizoesha. Sisi sasa ndio tunataka tukuje tuanze tuseme lazima. Unaona watu wenye wanaomba do walizoeshwa kutoka kitambo.
Then hakutakuwa na change ikiwa hiyo mentality yao ndio
It will never be, hakuna, haitawahi kuwa.
Haitawahi kuwa, haitawahi kuwa.
tunaendelea kuwork nayo, then hakutawahi kuwa na any change.
Haitawahi kuwa.
Yeah. So ni kitu iko ni hii. Mimi bado na insist. Those people who are close to waheshimiwa, tafadhali, like you, you
Like him.
But you see, listen, my brother, I've worked personally, I've gone out of my own ways to make
have to accept.
Yes.
the bonds that are,
Lakini you are close.
That's what we are trying to.
Lakini you are close.
Hiyo ndio kitu tunataka.
listen to me. Simnisikize basi. Simnisikize basi. Personally, I've gone out of my ways to create bonds with specific individuals, just like I've created bonds with you, three of you, that you don't just expect me to behave the way you want me to behave. Nafaa ni behave in a way that we continue making our friendship. Kama mimi na wewe ni mabeshte na ninajua vizuri we upendi nini, upendi nini, upendi nini, upendi nini.
Mimi nachukia kuboeka.
Okay, upendi kuboeka. And then mi kila time ukienda unasikianga rumba.
Yeah. I like good vibes.
Sasa wewe. Okay, for instance tuseme maybe wewe upendi Uber, unapenda Bolt. Unapenda Bolt. Na mimi nakujua na si mabeshte, like na mimi niko comfortable na any of the two. Alafu kila siku nikuforciange Uber.
10 minutes added.
Kila siku nilikuwa nakuforcia Uber.
Aje.
I make sense. So ati jua umekosa kuona mwesh ama nini?
You are cup haiko fair. 10 minutes.
Mimi sifai compromise bond yangu, niharibu bond yangu juu yako.
Magoba, hii story haitaisha leo, si ndio? We will create another time, tukutane, tuendelee na episode 2. But what I want to ask you, in the look of things, naonekana tu mtu naweza enda kwa ofisi ya Wanjala kuomba 5K.
Kwani mimi na wako hiyo ofisi?
Okay. So ni hivi. Mtu mwenye alisema hiyo kitu ataona hii video ama 100 ataona.
Say, but you need to set.
That's why I'm address. I'm not addressing you.
But you see huyo mtu hayuko hapa kujitetea, so we cannot.
Atajitetea, ataiona na atasema, hey, huyu ni mimi.
No. Maybe ni stories za jaba unatuambia.
No, bro, naweza kuonyesha mpaka evidence.
Labda nione evidence na niambie.
Mimi ni okay, I will attach the evidence of the video.
Mimi what I can tell you guys nile somebody like me, I always look for a platform to showcase myself. That's what I normally look for.
Hata watafunga na hizi kona zao.
Lakini unapata at times hiyo platform unatafuta, there are all 100 plus people wenye pia wako after that platform. So ndio wewe ufikiwe, you don't know wewe ni among the top 3 or the top 100 or the last 100. So it is not easy kufikia ile kitu ama ule mtu mwenye wewe unataka kumeet. Kwa mfano, today I want to meet President William Ruto. I don't know how many people are ahead of me when you're not meet President William Ruto. That's what that guy is trying to mean. Yeah, he's trying to tell us.
No.
You know, I repeat, yes.
Sheldon, acha nikukate kidogo.
Yeah.
Magoba, in your space, how many youths from your area unaweza create a job opportunity?
Mimi mwenyewe sina job, nitacreate job opportunity?
Aya.
Labda huyu ako na bucha anaweza employ.
Aya, sawa.
Huyu ako na technical skill anaweza enda wafunza. Mimi ni wangapi wanataka kusoma about political science?
Aya.
No, no one.
Mimi,
So you see, it's next to impossible. Huh?
I think when I decide, naweza.
Why are you taking long to decide?
No, listen,
Don't then decide, my guy.
Decide.
listen, listen.
Decide.
This is my point.
You are taking long. You are taking long to decide.
This is my point. This is my point.
Eh.
Nafaa nichukue vijana kutoka home. But hao vijana, niko na idea, nifikie mheshi wangu, nimwambie, manze, niko na hii idea. Sitaki ikuwe ni mimi ndio nimetoa. Wacha ikuwe ni wewe umetoa. Si ndio?
Uh-huh.
Wakuje kwa jina yako, but ni mimi nimetoa opportunity.
Kiasi tu ni cut short. Kama idea ni yako, mbona usiimplement? Mbona unataka iende na jina ya mtu?
Because I'm not a politician. Listen, acha nimalize.
And he is not a politician too.
Nikuulize, acha nikuulize.
No, huyo mweshi mwenye nataka nifikie.
Oh, hey, okay.
But
It's like I'm trying to say, it's a business. It's a business, bro. Mweshi, niko na hivi na unaweza leta tuchukue, wewe ikuwe ni wewe umeleta hawa watu na mimi
So unamaanisha Emmanuel ako na hiyo right ya kuambia mheshimiwa wake yeyote?
But kama hataki, kama hataki.
No, kuna huyo jamaa anajijua atawatch hiyo video, bro.
No, but usikie, acha nikucorrect kitu. Kama ngoja, acha nimcorrect kitu.
Bwana, watu wasaidie mayouths.
Kama wewe unaweza saidia vijana, you don't need any mheshimiwa to help young people. Mi watu wamenisaidia, wengi hata si wanasiasa. You get?
You. Yeah.
Wengi hata si wanasiasa.
But
You personally.
Wengi hata si wanasiasa.
My God.
Nisikize, watu wengi wamesaidika huku nje na si wanasiasa. Si wanasiasa. So hii maneno ya mimi, hata mentor wangu wa kwanza, mentor wangu hata si mwanasiasa na he helps me a lot. Unaona? Na si mwanasiasa.
So kitu najaribu
So we do not need politicians for our everyday life. Wewe kama uko na idea na unaweza saidia mavijana wa home, implement it. Implement your idea. Au waheshimiwa watakuja hata watakuharibia hiyo idea.
Magoba. We are finishing. But wewe na wenzako 99.
Me and others.
You and others.
Ian Bombo, unasikia? Me and you.
No. Ian hayuko karibu na waheshimiwa. Ian ni muuza nyama.
Basi ujijue, hujui kitu tunasema.
Bwana.
Hujui kitu wewe.
Najua Ian anaweza pigia mwesh ashike, but
Mimi what I can tell you, the three of you, you guys, the three of you, DapperMan, Emmanuel the Great, Ian Identical, you guys can make just one simple call and change one life of one single person from Bunyala West or Bunyala at a whole. You three, the three of you.
Umenikumbusha kitu.
But you know very well, in my small capacity, no, you are my witness in my small capacity, and we even work with you in this.
Remember, ngoja, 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 ngoja.
We've helped a lot of young people in our space.
It is true, and that's why I have said the three of you, you have that capacity
In our small capacity.
Sikia.
of making one phone call.
Namaliza hivi. Unaona kitu Sheldon amesema? True. But sometimes pia tuangalie tunasaidia kina nani.
Ni kweli.
Me, I took my cousin, my own cousin.
Don't use your blood.
No, this is an example because sometimes unaweza saidia mtu wa mbali alafu mtu wako aseme, mbona mimi?
No, malize. Malize.
But hii story ilikuwa kwa social media. I took my cousin. She was stranded here to Umoja. Mimi ndio nilimchukua. Amekuja kufanya kazi ya bana mtoto. Nikamchukua nikamweka kwangu. Alitoka hapo alinitusi Facebook, hakunitusi mbaya sana.
Mbona wewe ulimfanyia nini ndo akutusi?
Na
Ulijiuliza mbona alikutusi?
Mbona alikutusi? Yaani mtu anaweza tu amka
Na ni cousin yako.
Listen, ndio reason.
asubuhi na akutusi.
Niko na evidence. I took my cousin. Na mi namjua, si ati simjui.
Anaitwanga aje?
Celine.
Celine, yes, Celine.
Si ati simjui. So hiyo siku nilikuwa naishi huko chini.
Celine.
Nikamweka kwa, nikamwambia sasa wewe, mimi sina pesa yote. Juu nishaimsaidia hosi. Yeah. Nikampeleka hosi. Kumpeleka hosi, tukang'ang'ana usiku. Tukang'ang'ana akatoka. Kaniambia, oh, mbona umenirecord? Nini? Mimi job yangu ni online na pia nimekurecord for evidence. Ndio one day usifai sema sijai kusaidia.
Sasa wewe ni mbaya.
I want to ask you two questions.
Mkono.
The two of you.
Yeah.
You used to be a comedian. You used to be a content creator. This question goes to DapperMan.
Yeah.
I know him as MC Humbo, but right now he's known as DapperMan.
Yep.
This question goes to you. You used to be a content creator. You used to be a comedian. The so-called your cousin, Celine. Ulimsaidia, as you are telling us. You personally, from Bunyala, Samia, Busia County at large, How many comedians, how many wasanii wa Busia County you have held, umeshika kwa mkono yako hivi ukasema you guys twende hivi? How many?
Here's your answer. Nilisaidia kazini yangu kwa ugonjwa, sio ki content.
Apone, ola apone.
Because nilipigiwa simu, nilikuwa Siangiri Motel, tulikuwa na party na wasanii wengine, hiyo nini ya party ya December. Nikapigiwa simu.
Ukiwa kwa estate uko nayo sahi ama ile ya kitambo?
Juzi ilikuwa last year but one.
Last year but one you are not in Obinna Show Live, my guy.
I was there.
Last year but one?
Yeah, December.
Well, last year but one mwaka gani? 2023. 24 I mean.
Yeah.
Last right then 2026.
December. Yeah, December.
December 2023.
Yeah, 2024 December. I'm talking about 2024 December.
Dapperman. 2024 December.
December, yeah, ndio nilikuwa nimeingia huko.
DAPPAMAN.
Yep. 24. Si ndio? Tarehe 22 Thursday saa 4.
Tumetoka kwa story.
So nilimsaidia kwa ugonjwa. Nilipigiwa simu, amerepiwa hapo kwa hiyo nini?
Yawa.
Amerepiwa kwa hiyo hizo bars nani hizo lodging zone yake. Onyangi
Town, yeah.
Sheila wakina Judy ndiye alinipigia simu. Kaenda nikamchukua. No, Sheila wa Haoto.
Oh,
Unajua hii sauti iko pale.
wakina Judy. So ni sio baby mama wangu. Baby mama wangu ni wa huko Lunyofu.
Lunyofu.
Sister Melvia. So nikapigiwa simu, nikampeleka hosi. Si ndio? Nikashughulika. Nikachukua video for evidence because I know my cousin ni chizi. Anaweza enda nyumbani aseme sikumsaidia. Nikakaa na video for evidence. So issue ilikuwa mbona nimeonyesha shosho?
Oh.
Na mbona nimesema amebakwa?
Oh, I get.
Yeah.
But unajua pia okay in future and like enjoy ina lower ni self esteem.
Understand.
Like msichana akisikia like such a thing imemfanya. Naona unaonanga kwa TV hadi wao ufichwa uso. Wao ufichwa uso.
But I didn't post.
Ama
I showed, nilionyesha mzazi wake.
Si
Siku post eti oh,
Mzazi wako, that is your aunt, your your grandma.
my shosh Na babake.
But si
Na tena niliwaonyesha after huyo demu ametoka huko amenitusi, mbona
oh, maybe after kutusi, but initially juu kama ni wewe unajua labda nataka tu ujue na uone na hiyo siri hivyo.
Aje? Aya, so mara ya pili nika sense venye huyu demu alinitusi mara ya kwanza, hii lazima sasa mimi niweke kwa mtandao. So nilimchukua Umoja, mimi sikumlipia anything, sincerely speaking. Nilimleta hapa Toto's World. Kaambia bosi, huyu ni cousin wangu, ako na mtoto, unaweza mpea manguo za watoi, at least amchenjie.
Bedha, nimeona pia umekuwa ukifanya kazi mzuri Totos.
Yeah, for charity nini nini. So tukasema siwacha tuweke kwa mtandao anaweza pata kazi. Tukasema guys nini nini, huyu ni kazini wangu, ndo huyu namba yake ndo yuko na kazi, muite. Hey. Watu alikataa kazi ya kwenda kufanya kwa Basop. Na mimi hiyo kazi siendi kufanya. Oh, nini nini. Kampeleka kwangu. Kumpeleka kwangu. Alitangulia, boda alimpeleka, mimi nikamfuata. Kufika kwangu jioni, si amenifuria kwangu. Ameweka mguu kwa kiti huku na huku.
Turudi kwa topic.
Na amefura kwangu.
Turudi. Turudi.
I'm like, kwangu umefura aje? Ati oh, mimi sijapenda venye umeniweka online. Oh, nini nini, watu wanasema nimekuja kuhangaika Nairobi, nimekuja Nairobi bila kitu ya kuja kufanya. Kamuuliza, ukikuja Nairobi ulikuwa unaenda wapi? Nani alikuita? Amekuchukua? Suko kwangu. Taenda na sheria zangu. Nikapigia Kali Ben simu huyo MCA.
Riri.
Kaambia ni aje? Hapa na mtu anatoka kwa odi yako ako stranded.
Na ni kazini yangu na mimi simsaidii. Kitu nimempea ni shelter mpaka kesho asubuhi. Unaweza msimamia kifea?
Na unajua hiyo ni kutumia mheshimiwa vibaya, but tuendelee.
Sio kutumia mheshimiwa basi, ako kwa ni mtu wake.
So kani mtu wake, kwani yeye alimleta Nairobi?
No.
Alafu
Sometimes fanyaje? Si mimi hata nilikuwa namfanyia campaign. Kaambia Mweshi, mtumie fare akuje. Mweshi akatuma fare.
Mko na mheshimiwa mzuri basi.
Sasa unaona mentality yako.
No, juu manze.
Ni mtu wako, si umsaidie. Mimi siwezi msaidia juu ushanionyesha madharau.
Hebu niambie. Wewe ulikuwa na hiyo pesa.
I had.
Sasa wewe, huu mtu ako karibu sana na ule MCA kushinda venye ni damu yako.
Because damu yangu nishaisaidia ikanitusi.
But sasa unaona huyu tu MCA.
So unataka itusi MCA.
Unataka itusi MCA.
Heru. Kwani wangapi wamemtusi? Aya, first Toto's World wamejitolea, wamemwambia sisi tunakupea fare. Kitu niambia Mweshi, nilikuwa tunajaribu kumweleza. Omanyire wacha nitume ya kukula kwa njia.
Sasa wewe, pesa yetu ya kutengeneza barabara ndo nataka tu ikuje itusie.
Hata seli ni barabara. Msaidie. Na remember hiyo namba tuliweka hapo, bado pesa zilikuwa zinaingia.
Bwana, hiyo bomba.
Sasa issue ilikuwa mbona nimempost.
Sasa
Yeah. Guys, thank you for watching this particular episode. Bado tutakutana hii rendo yote, hata mimi ndaenda kwa huko Western tufanye hii kitu.
Kwani Western si kwenyu? Na mimi nataka kuambia tuendelee kusupport DAPPAMAN.
Dapizo.
Ni kijana ambaye amejituma sana. Siku moja tutaenda kule nyumbani and then we cover vitu pamoja. Si hata wewe unaweza mpatia mheshimiwa. Mheshimiwa amesota.
It's true. Yes, it's true.
Mheshimiwa amesota.
It's true.
Hey, like human beings.
Aje. CDF bwana.
Kwani CDF ni yake ama ni yake?
200 million. No.
Ni yake.
200 million ni mingi bwana.
Na nyinyi ndio bado mnalia tu waheshimiwa wanakula pesa yenu.
The only good thing that I normally praise God and they say it has never happened to me.
Acha niwaambie.
Sijawahi pewa pesa ya CDF.
Na usikie,
My family ilipewa, my sisters, lakini mimi sijawahi pewa.
Si hata lazima upewe pesa ya CDF. Si lazima upewe pesa ya CDF. Pesa ya CDF unajua haijaletwa tu ndo Sheldon upewe.
It's true. Lakini sasa nimekuuliza. Sasa mimi nitaka kwenda kukutana na Wanjala. Ati nakwambia ambia Wanjala mimi nataka kukutana na yeye kwa sababu ya 1 2 3.
Sasa okay, hebu nikuulize wewe, hebu sasa niambie sasa, hebu tu change roles. To change roles. Sheldon, nataka kuona Wanjala. Sasa utaenda umwambie.
This one is my point.
No.
Go and tell that guy. Na ule mwingine mwenye karibu na hao wengine.
Kuna mtu anataka kuona.
Kama wanataka, they normally tell us youths are the leaders of tomorrow. Na hawatupei opportunities. Mbokola masika kani mbarabara mbo baba ono malo mano mbunge ongane. Nga gabaro wala nani amaira mbo abaroka bongane abaloma loma. Watajuaje youths wa kesho? Ati wanajionea wao peke yao. They are failing us, man.
Ndio nimekuuliza swali rahisi, sijui kama Nimekuuliza tumechange roles.
Umeniuliza aje?
Sasa mimi nataka kuona Wanjala. Sasa ni wewe uko kwa hiyo kazi unanipatia.
No, si tukimtaja tuweke tu mheshimiwa.
You know what? Right now, Emmanuel, when you call Wanjala or when you send him a message, he will reply or
Mheshimiwa.
Sema tu area
he'll accept. Yeah, our area MP, he'll accept you. He'll respond to your call.
True.
But mimi, when I call him or when I send him a text, he will take time.
How sure? You're not sure about that. Have you ever tried?
Ah, that's the truth.
Okay, Magoba, can you help me?
I've never tried because Yes,
Nisaidie namba ya mweshi.
You've never tried.
that's
Saidie namba ya mweshi.
Ndio ukweli.
Ngoja.
Nishawahi jaribu kwa babu nikaona I make
No.
But ababu huwa ana reply text.
Ngoja, saa hii saa hii ni saa 8.
Mimi mita nikimpigia hata achukuangi 10 seconds.
Hebu piga.
No, saa hii ni saa 8. You cannot call mheshimiwa at saa 8 ya
Saa hii hata yuko.
No, you cannot always
usiku.
Ah, you can,
Kwani ni uncle yako ni
call him saa 8.
you can.
babu ya Okay,
You can call him, lakini
No, you can. When you have an emergency.
Okay, sasa saa hii ngoja.
Huwezi hata shika.
Ule jamaa wa magari alisema aje, ule wa transport, do you on your what the respect.
You know,
Unafaa tu uheshimu
Yeah, but yeah.
Nikuulize, nikuulize.
Huwezi mcall sahi saa 8.
Hebu sasa wait, imagine wewe ni huyo mheshimiwa.
Okay, si, isikuwe personal sana na pia sijamaanisha tu watu wampigie. Remember, me I'm a joker.
No, true.
Whatever I said here or whatever I'm saying.
But unajua Ile platform.
Iko tu venye Nuru Okanga anasemanga ati Acha nimpigie nione uone vile anashika simu.
Any platform.
Na Nuru Okanga anapiga simu.
But
Anapigia Raila simu, Raila anashika mbele ya watu.
yeah, wrong.
Kuprove watu wrong. That's what will DAPPAMAN do. Anasema let me call my area MP. Uone akishika simu na apige na ashike ama akatae kushika.
Na ukumbuke Nuru Okanga, si ati hiyo ni mara ya kwanza anampigia hapo kwa platform.
It is true.
Yeye humpigia pigia.
Yes.
Ni
And
Alafu
kama mimi nikupigie simu, Sheldon.
that's why inasema Said hapa anasema ati mimi naweza call MP wangu bwana Rafael Wanjala ashike simu. Alafu nasema wezi bwana. Alafu DAPPAMAN anachukua nini simu apige. MP akatae kushika. Alafu we are with you here. Yeye apige mara tatu akatae kushika. Alafu upige mara moja na MP ashike.
Sasa si labda yangu ni like labda ana maybe kuna biashara tunafanya.
It is not an emergency.
No, Sheldon, Sheldon, si usikie, nisikize.
It is not an emergency. Useme emergency hapo.
Nisikize. Labda kuna biashara si hufanya.
No. Emmanuel, Emmanuel, no.
True, labda kuna biashara hadi wewe, hata wewe najua kuna tu mtu anakupigianga simu unaangalia hivi, Sheldon.
You no, you have to be honest with yourself.
Tumekuwa na wewe, unajua tumekuwa na wewe the
guys,
It is true, lakini you have to be honest.
whole day. No.
iko hivi, guys.
Ngoja, Acha ni bring this point home.
Guys.
Acha niweke hii point home. Tumekuwa na wewe the whole day. Kuna mtu atakupigia hivi simu. Enyewe utaangalia utajiambia acha nitampigia. Juu najua story mnataka kupiga. You get?
Can I ask you a question?
Ask me.
We are now here four, si ndio? Four of us. Sasa tuseme mimi niko na namba ya Rafael, wewe uko na namba, yes, tuko na namba ya our area MP Mhesh.
Tumesema ni Mwesh. Mwesh. Mwesh, sema tu Mwesh in general.
Hii anako nayo, DAPPAMAN ako nayo, wewe uko nayo. Now mimi naanza kucall namba ya Mhesh, ashiki. Hii ana
Kitu cha kwanza, mbona unamcall?
I want to talk to him.
Okay.
Ashiki. DAPPAMAN anamcall, hashiki. Ian anamcall, hashiki. Alafu wewe unamcall anashika.
Kitu cha kwanza.
Hii ni hiyo the same same time. Anamaanisha nini? Kumaanisha he's selective. Yeah.
Let me tell you one thing.
Maybe ni new number hii.
He's no.
Maybe ni new number.
Let me Sikia, Emmanuel,
Ah, hapana, hapana.
No, tukubali. Acha ni respond
Hapana.
Emmanuel, we are not here to argue, but we are here to learn.
to this. No, we are not arguing, to learn and to have a conversation still.
Yeah. So listen, I'm 100% sure our area MP knows me well. Ananijua vizuri.
So amecram namba yako.
Wewe na wewe na wewe anawajua. Mimi anijui, mimi anijui.
No, actually anakujua.
Ndio najiongelea.
Mimi anijui.
Listen, listen,
Actually anakujua.
Don't.
sikia, sikia.
He only knows my father.
Actually anakujua. Acha, I sat with Wanjala.
Anajua my dad, lakini mimi anijui.
Listen to me. Listen to me. Listen to me.
Ah, no.
Listen to me. Listen to me, Sheldon. Unaona hawa waheshimiwa Ababu Namwamba, Rafael Wanjala, hawa no, achana na kina hawa newbies, achana nao.
And any other mwenye ako hapo.
But this politician tunaweza dhani tunafanya vitu kwenye ndani ati hawakujui. They know. Siku tu moja utakumbuka utakwambia, si wewe ukampe inanga kijana wa Gen Z uria nini nini. These people know, these people have intel.
Emmanuel, Emmanuel, unafaa ujue kitu moja.
Watu wako na intel.
And I'm using this example with you. Right now, mimi nikipigia Rafael Wanjala, anaweza kataa kushika simu yangu. Saa hii, saa hii saa 8.
Aya, sijakataa, sijakataa.
Lakini wewe ukimpigia simu atashika.
Juu atajua maybe ni emergency na namba yangu siju, because of the bond,
Why? Because he is used to you, your bond.
and which is kitu normal in human life.
It's true.
Are we arguing?
Good. No, we are not arguing, we are agreeing.
No, we are not arguing. Hatu argue, hatu
Tuna
We
argue.
agree.
agree to disagree.
Hey, we disagree to agree. Wewe, mi nitapiga simu akatae kushika aseme new number saa hii vile vidi vya bunyala vya bunyala. But when you call atareceive asema Magoba mbona reho?
Cause ya hiyo bond.
Because you guys are used to mmezoeana.
Hata tusitumie mweshi, tuseme mimi, wewe na tuseme mtu kama friend group yetu.
Let's just use DAPPAMAN.
Hapana.
We are here, si ndio? Saa hii mtu anapigia DAPPAMAN simu. Veroko ye bomb bwana. Mtu sasa anapigia DAPPAMAN simu. New number. DAPPAMAN anaangalia, who is this? New number. Ah, no. Alafu baada ya huyo new number kupiga, Emmanuel anapiga simu. Anasema huyu ni Magoba. Wacha ni receive. Ana receive call ya Emmanuel, lakini ha receive call ya new number. What does that mean?
Bond. Hiyo namba maybe nitacall kesho ama nitacall nikiwa free.
Ile bond yes, ile bond yako nayo na wewe.
Acha nikuulize na pia niwaulize nyote. Unaweza handle phone calls ngapi in a single okay, phone calls ngapi ushai handle mingi in one day?
You know, mimi I'm an ordinary person, I'm an ordinary citizen.
Thank you.
Thank you.
And that guy is mheshimiwa.